Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma. Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma.
Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma. Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma.
Kumfurahia Mtume Nabia, kumfurahia Mtume Nabia, hakuna ubaya ndugu yangu soma, hakuna ubaya ndugu yangu soma.
Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma. Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma.
Ukimswalia kipendi nabia, ukimswalia kipendi nabia, utajivunia swala za karima, utajivunia swala za karima.
Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma. Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma.
Japo masahiba hutupiga shaba, japo masahiba hutupiga shaba, katika khutuba, khutuba za Juma, katika khutuba, khutuba za Juma.
Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma. Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma.
Sisi hatukomi kwa wao usemi, sisi hatukomi kwa wao usemi, ndisi na mtume mpaka kiyama, ndisi na mtume mpaka kiyama.
Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma. Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma.
Soma maulidi kwa njema nashidi, soma maulidi kwa njema nashidi, nyuma usirudi kwa wanayosema, nyuma usirudi kwa wanayosema.
Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma. Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma.
Tena umsifu kipenzi sharifu, tena umsifu kipenzi sharifu, upige na dufu na kwenda na rama, upige na dufu na kwenda na rama.
Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma. Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma.
Piga na zidafe uteze na zefe, piga na zidafe uteze na zefe, teza paka ufe hakuna lawama, teza paka ufe hakuna lawama.
Soma Maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma. Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma.
Hupotezi muda wapata faida, hupotezi muda wapata faida, na hilo si bida, ndiyo suna njema, na hilo si bida, ndiyo suna njema.
Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma. Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma.
Maulidi haya kote meenea, maulidi haya kote meenea, mpaka Ulaya watu wanasoma, mpaka Ulaya watu wanasoma.
Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma. Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma.
Anayekashifu wanaomsifu, anayekashifu wanaomsifu, ana upungufu huyo si mzima, ana upungufu huyo si mzima.
Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma. Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma.
Mutupe dalili ya kupinga hili, mutupe dalili ya kupinga hili, siyo kukejeli enyi msosoma, siyo kukejeli enyi msosoma.
Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma. Soma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa qaidil ghurril muhajjalin Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tuna furaha kubwa sana siku kama ya leo, tutakurubia mwezi wa mfungo sita, kusajili maalumat ya maulidi yetu makubwa ya Mambai Rawi Mambrui yalowekwa na jadi yetu mkubwa Alhabib Alsharif Abdallah bin Said bin Salim AlBeidh, na kutimiza miaka 100 maulidi kama haya. Tueleze machache tupate kuelewa kulikuwa vipi mpaka tukafika miaka 100 na tatawurati zake na mabadiliko yake yaliyopatikana mpaka leo tufurahikia miaka 100. Kwanza tutaeleza Sharif Abdallah mwenyewe. Sharif Abdallah yeye jina lake ni Sharif Abdallah bin Said bin Salim bin Hussein bin Salim bin Hussein ibn Awadh ibn Abdallah ibn Hussein ibn Ahmad ibn Hussein ibn Mahrus ibn Ahmad al-Bidh. Ahmad bin Abdurrahman al-Bidh ndio mtu wa mwanzo aliitwa al-Bidh katika nasaba yetu, na babake ni Said Abdurrahman sahib al-Jazira.
Na nasaba yake yarejea kwa Ahmad al-Shahid bin al-Faqih al-Muqaddam, na nasaba ya Sayyidina al-Faqih al-Muqaddam yaeleweka yote mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sharif Abdallah babake Sharif Said ndio alikuwa na ilaka ya mwanzo ya Sawahil, kwa sababu mamake Sharif Said alikuwa na asli ya Kitanzania ya Mrima, lakini alikiishi Ashihri, akaolewa na Sharif Salim bin Hussein, ambao Sharif Salim bin Hussein alioa wake mbalimbali, wa Kiafrika, wa Kihindi, wa Kiarabu, akapata jana wengi sana. Sharif Said yeye alipokuwa mtu mzima na ndugu zake walipenda kuondoka Ashihri, ambao ndio kituo cha Ahlul Bidh, wae Asawahil. Wakaondoka yeye Sharif Said na ndugu yake Ali bin Salim na ndugu yake Umar bin Salim na ndugu yake Muhammad bin Salim na ndugu yake pia Abdullah bin Salim, wakafunga safari wakashukia Unguja, Zanzibar. Zamani katika hawale 1270 na kitu, kwa ajili ya kuangalia ulimwengu na kwa ajili ya kutangaza dini na kwa ajili kwa Unguja kumeamirika kila namna. Kwa bahati mzuri Sharif Said bin Salim akapambana na mwanamke kutoka Malindi katika Ali Haidar. Mwanamke yule aitwa Salma binti Abdullah bin Haidar. Alikuwa huyu mwanamke amekuja Unguja kuangalia jamaa zake. Sharif Said akampenda mwanamke ule, na ule mwanamke naye akakubali kuolewa, akaolewa Unguja Malindi. Baada ya kuolewa wakaishi kwa uzuri. Huyu mwanamke alipopata mimba akamwambia Sharif Said bin Salim, mimi siwezi kuzaa hapa sababu hapa ni mgeni na jamaa zangu hawa, lakini mgeni, uniruhusu nende nikaishi kwetu Malindi, Kenya. Sharif Said akamwambia nenda, na mimi nina safari ya kwenda Msumbiji, kisha nina safari zangu, ukimaliza kuzaa utarudi. Sharif Said akaenda zake Msumbiji na huyu mwanamke akaja zake Malindi. Alipokuja Malindi, kwa bahati akazaa watoto wawili pacha, Sharif Abdallah na ndugu yake Siti Aisha. Mama baada ya kuzaa pale pale akafa. Ikawa watoto wawili watalelewa na wajomba zao kina Ali Haidar na hasa Sheikh Saleh bin Abdallah bin Haidar, babake Sheikh Nasir bin Saleh. Akalewa na wajomba zake na mashekhe walikuwa kwa Malindi wengi sana ambao kwamba wako hapo. Sharif Abdallah akasoma Malindi kwa mashekhe pale. Baada alipokuwa mtu mzima akaona elimu ya Malindi haimtoshi, ndio akafunga safari akaenda zake Hadramaut. Hadramaut akashukia Shehri, akaketi kwa muda pale Shehri kwa maami zake ambao kwamba walobakia kusoma, hasa Al-Habib Ali bin Hussein bin Abi Bakar bin Said bin Hussein bin Awadh. Huyu ndo alisoma zaidi kwake na kwa ndugu zake Habib Ali bin Hussein na Al-Habib Hussein Ali bin Hussein bin Ali bin Hussein Al-Bidh kadhalika akasoma. Sharif Abdallah alipata bahati yeye kupata ilmu ya kutosha pale Shehri, na akenda Hadramauti Dakhil, hasa Tarim, akakaa Tarim akasoma kwa mashekhe wa Tarim. Abrazim alikuwa ni Habib Abdurrahman almashhur bi Muhammad sahibu Bughyat al-Mustarshidin, na mashekhe ambao kwamba walikuwa pale Na alikihudhuria darasa za Ribat Tarim, ilikuwa mwanzo mwanzo hapo. Na mwaka alikwenda Hadhramut ilikuwa ni 1308, ilikuwa umri wake hapo ni miaka 30. Sharif Abdallah alizawa mwaka 1278 katika mtaa wa Bomani Malindi, na akaishi pale pale pamoja na ukhti yake. Ukhti yake alipokuwa mkubwa akapata sharifu mmoja akiitwa Said Hamid Jamalilel akamuoa. Na Sharif Abdallah wazazi wake upande wa mama kama tulivyotangulia ni kina Haidar, na Haidar wazazi wao ni kina Bafagir, na Bafagiri wazazi wao ni kina Wayombili, watu ambao kwamba ndio wa mwanzo waliojenga Lamu na ndio wa mwanzo waliozungumza lugha ya Kiswahili, walikiketi sehemu za Wioni, Wayombili. Sharif Abdallah mama zake ni watu wa Kilamu, baba yake ni kama tulivyoeleza hapo. Akaenda Hadhramut, alikuwa umri wake ni miaka 30. Akakaa miaka mitatu, akawa taraddad kwa mashekhe wote walikuwa kwa Hadhramut, hasa wa Tarim ambao kwamba ni muasirina, na akenda mpaka Seun, akana ilaka kubwa na Alhabib Ali bin Muhammad Alhabashi, na hakuata kupata faida kwa Alhabib Aidarus bin Umar Alhabshi na mashekhe walikuwa Seuni kina Ali Sagaf wote, na akantembelea Alhabib Ahmad bin Hasan Al-Attas na mashekhe walikuwa katika Alwadi Almubarak, Wadi ibn Rashid, na akawa yeye asoma na una bidii sana ya kupata ilmu, na Mwenyezi Mungu alimpa fahamu mzuri, akampa na khati mzuri sana. Khati yake ilikisifika hata alipowekwa kwa Hadhramut. Sayyidi Abdurrahman Almashhur alimpa shajara ya nasaba yake akaiandika kwa khati yake, ndio akaja nayo na sisi tukawa tuitegemea. Alhabib Sharif Abdallah baada ya kusoma kwa muda wa miaka mitatu ikazidi ilaka yake na Alhabib Ali bin Muhammad Alhabashi, ambaye kwamba akaomba ruhusa hata kurudi zake huku. Alimamu Alhabshi akaambia, ukenda huko na mtoto wangu sana tumefungamana naye, anaitwa Saleh bin Alwi bin Abdallah Jamalilel, yuko Lamu, na yeye una ilaka kubwa na mimi, nifanyalo hufanya, akipata habari zangu hunifuata, hatuyaunana kidhahiri mimi na yeye, lakini hakuhata kuwa na ilaka yangu mimi. Mimi nimeweka maulidi sasa ni akhir alkhamis, na yeye pia amebadilisha maulidi yake, ameweka akhir alkhamis. Baada ya maulidi yale kwa yasoma tarehe 11 mfungo 6, lakini Alhabib Saleh akabadilisha kumfuata Alhabib Alhabshi akaweka akhir alkhamis. Basi nakuomba, nimempa ijaza ya kusoma maulidi hayo rasmi, na wewe ushirikiane naye katika maulidi kama hayo, mwe pamoja katika kuendesha maulidi kama hayo. Alhabib Sharif Abdallah alikuwa anajuana Habib Saleh, lakini kwa ni kujuana basita basi, hawana ilaka kubwa sana, sababu alikienda Lamu yeye na alikishukia kwa jamaa zake wa shairi, kina Shaamit, kina Bates, kina zile kabila ambazo kwamba ziko pale Lamu za Kihadramuti, hasa zile zitoka upande wa shairi, alikuwa yeye ameshikamana nao sana. Safari hii alipokwenda akawa yeye atakwenda kumtembelea Habib Saleh, akaambia wenyeji wake kina Shamut, mimi safari yangu hii ni kumtembelea Habib Saleh, napenda twendeni pamoja nyute. Wale akaambia la, sisi na Habib Saleh hatufahamiani, kwa sababu kuna tofauti kidogo mambo ya kimasala ya kidini ambapo kwamba hawa hadharima walikuwa hawakuelewa, kwa sababu hatuwezi kwenda Habib Saleh. Akaambia kama nyinyi hamwezi kwenda kwa Habib Saleh na mimi siwezi kukaa kwenu. Sharif Abdallah akasema mimi lazima nende na nyinyi twende pamoja, na kama hamwezi basi mimi Siwezi kukaa kwenu. Wale Waarabu wa Hadhramut wa Shehri wakana, madamu wewe hutoketi kwetu na sisi lazima twende. Wakafuatana wakaenda Riyadh. Tofauti ilikuweko, Habib Saleh alikuwa ameweka maulidi Alhamis kila siku ndani ya msikiti, amesomesha makabila ambayo kwamba alikuwa wametupwa. Alikuwa yeye una mikazo yake katika tarbia zake. Watu amu wakaamua kumkata Habib Saleh, wakamtupa peke yake, wakahutoa na kasida zao kina ya ilahi ya muweza tuokoe na riadha. Akaketi Habib Saleh sehemu nyingi katika Lamu, kwanza aliketi Darajani, kisha kaja msikiti wa Sheikh Biladi, kisha baada yake ikapatikana kisa na Alhabib Mansab Abubakar bin Abdurrahman Al-Husaini Ali Sheikh Abubakar bin Salim. Watu amu walimtiatia enda akamzilia Habib Saleh asome maulidi Khamisi na abadilishe misimamo yake. Alhabib Mansab akaja akamwambia Habib Saleh, mimi nasikia mengi, tuelezane. Wewe wasoma maulidi kadha kadha, na mimi kuletea zitabu wewe niangalie za kina Rafi, za kina Nawawi, sijui za kina nani. Alhabib Saleh akamwambia Mansab, tukiangalia zitabu tutazungumza mengi. Mimi nakuuliza, babu yako Al-Imam Said Abdurrahman Sagaf alikuwa katika sawa amekosa? Kama alikuwa sawa. Sasa alikisoma mambo yote msikitini? Naam. Babu yako Sheikh Abubakar bin Salim vipi? Na ulama wale waliofanya mambo kama haya silsila, wafikiri hawa wamekosa au walikuwa hawaelewi au elimu yao ni ndogo kuliko sisi tuna elimu zaidi? Wakajadiliana, mwenye mansabu ikafunuka haki, na mwenye mansabu alikuwa ni mkubwa Habib Saleh kumzaa. Akaambia Habib Saleh, kosa wamenikosa, mimi niko pamoja na wewe sasa, na shamba yangu ilikuwa kule Bimanga, dari ya Mtanga, ambao paitwa Shoo. Kuna shamba chini ya mlima, ile yote nimekupa ni yako, ufanye utakalo. Mwenye masabu akaenda kaambia tuamu, kosa nimeiunga na ndovi. Alhabib Saleh akatanakal katika nyumba liketi za mbalimbali, akaja zake akakaa pale paitwa Poriadha, sasa ikiitwa dari ya Mtanga, karibu ya mlima wa Bimanga. Bimanga ni mwanamke wa Kiarabu, alikuwa amejenga nyumba pale pakajulikana mlima wa Bimanga. Walipokuja wazungu wakafanya maonesho yao kumfurahikia King George, ndio pakaitwa Show. Alhabib Saleh akaketi pale na watu wakamkimbia. Sasa Sharif Abdallah alipokwenda Lamu akaenda kumsalimia, lakini hana ilaka kubwa. Aliporudi Hadramuti ndio akenda kafuatana na kina Hasha Hamid na kina Waarabu wa Hadramuti wote, na yeye Sharif Abdallah alikiogopea sana na kuheshimia sana na Waarabu walitoka Hadramuti, na yeye alikuwa yua sana Hadramuti, na kuna wengi sana kina Bakabe, kina Kawila, kina makabila mengi ya Kiarabu siwezi kuhesabu, lakini walikuwa wana ilaka kubwa na Alhabib Abdallah. Wakafuatana wakaenda kwa Alhabib Saleh, akaulizwa, akaambia ni Sharif Abdallah atakuangalia amefuatana nani? Akaambia na jamaa Hadharib. Akaambia hawa wamenikimbia, hana haja kuja leo. Sharif Abdallah akaambia kama hawa hatoingia nyumbani kwako na mimi sitoingia. Habib Saleh kama singieni nyute. Wakazungumza yale makosa yalipatikana, wakaelewana ya kwa Habib Saleh una haki, na hawa jamaa wakaambia na sisi sasa tuko pamoja na wewe Alhabib Saleh, kufa kupona, na tutasimama na wewe. Pale pale Habib Saleh akaanza kukunduka na akapata watu kusikizana nao. Sharif Abdallah akaambia Alhabib Ali Habshi ameniambia kwa utaweka maulidi makubwa mwaka huu, naona mwaka 1311, na mimi ameniambia nihudhurie nishirikiane na wewe. Habib Saleh akamwambia jambo litakalo hilo, tena sasa uketi ungoje. Na hapo ilikuwa ni mwisho wa mfungo 5. Sharif Abdallah akamwambia la, siwezi mimi kuketi tangu sasa mpaka mfungo 6, hata ninende Malindi nikualikie watu wangu Malindi, na kabla ya maulidi tutahudhuria hapa na jeshi yangu Tuzidi kuyapamba haya maulidi na wewe uzidi kuyalika yale maulidi. Sharif Abdallah akarudi Malindi akafanya kampeni ya maulidi, akapita na Mambrui ambayo yeye alikuwa ilaka yake kubwa iko Mambrui, na alikuwa na marafiki wengi sana ambao kwamba asili yao toka Shihri na kutoka Hadramauti kama Al Mansur, Al Bashrahil, Al Mashjari, Al Amudi, Al Shatiri, Al kadha kadha, ambao kwamba walikuwa kiishi hapa, na jamaa wa Kimambrui walikimpenda sana Sharif Abdallah wote. Sharif Abdallah akapita Mambrui akawalika maulidi, na akaenda Malindi akawalika maulidi. Mambrui ni mji ambao kwamba uko pwani ya Kenya na ni mji una adwari tatu. Mambrui ya zamani ambayo kwamba ilikuwa iko hapa tangu wakati wa Abdul Malik ikakosekana kabisa. Mambrui ya pili ilipatikana hapa lango la Simba kwenda mbele kule. Haya makaburi yalikuwa kwa janubi ya Mambrui. Mambrui ya tatu ni hili tulionayo, ilijengwa wakati wa utawala wa kina Said Majid na kina Said Barghash, na wakawahi kuishi baadhi ya watu wa kidola waliokimbia kwao katika Al-Kithiri na Al-Busaid. Hata watu wa Mambrui wana maneno yao kwambia Mambrui hodi kwa Bwana Hemedi endao harudi, na kina Al-Kithir wakajenga nyumba zao, wakawahi kuteta na kupigana. Hata ili jumba kubwa likoko karibu ya Al-Ghanai Al-Islamia, hili ni jumba la Al-Kithiri ambalo kwamba walijenga kivita kwa sababu wao ni kizazi cha kifalme, wapate difaa. Ndio ikajengwa matundu ya marasasi na wakakaa wenyewe kina Islam bin Ali Al-Kithiri na aila yao peke yao tangu mwanzo ile nyumba. Na wale wazungu wanenao kwa nyumba ile ilikiuzwa watumwa au ilikuwa nini, ni maneno ya urongo kabisa. Nyumba ile imeketi Al-Kithiri tangu mwanzo mpaka mwisho, mpaka kuuziwa Galia karibuni. Akauziwa Galia katika 1405, ndio nyumba ile ikatoka katika milki ya kina Al-Kithiri. Lakini hakuna asli kabisa, bali walikuwa wao wako na munafasa sana na kina Al-Busaidi. Na Al-Busaidi ilikuwa nyumba yao ni ile nyumba ambayo kwamba tujuao nyumba ya pamba, na zile ardhi za riadha zilikuwa ni zao na wafuasi wao. Sharif Abdallah alikipenda sana kuja Mambrui na akafungamana na watu wengi wa Mambrui, na wakati wa maulidi akawapangia. Sasa ikangojea mpaka wiki ya mwisho karibu ya maulidi, Sharif Abdallah akaondoka Malindi siku ya Juma kufuatia maulidi makubwa. Wakaondoka baada ya Juma na watu si wachache, baina watu 50 hakadha takriban. Wakaja Mambrui, wakapokea Mambrui, wakalala Mambrui. Asubuhi wakaondoka Mambrui na jeshi ya watu zaidi ya 100, ndio wageni wa mwanzo kwenda maulidini Lamu. Wakalala mahala paitwa kwa Mote. Kwa Mote ni mahala ambapo kwamba pako katikati ya njia ya kwenda Lamu, mahala paitwa kwa Mote. Wakalala mahala kama hapo. Asubuhi wakaondoka wakaenda wakalala Kipini, na Kipini wakapokewa na wazee wa Kipini. Kisha wakaenda zao Wito wakapumzika. Na Wito hapo alikuwa Sultan Hamadi. Sultan Hamadi alikuwa ni mtu mmoja katika Andabahani, katika wafalme wa Wito. Wao walikuwa ni watu wana nguvu sana. Yasemekana katika baadhi ya safari waliwekewa ile kitanda kikubwa ambacho kwamba Kiswahili cha mkulu wa lili. Kitanda hiko ni kikubwa sana, huketi watu 10 juu yake. Ukiketi Sharif Abdallah na watu wake kula, kwa bahati tendeo moja likavundika. Sultan Hamad aliposikia tendeo vundika, kaenda kati ya guu lake akaliziwia lile tendeo lisianguke, na watu wakala mpaka wakamaliza. Watu mbona wamesimama tu. Baada ya kula akamwambia ondokeni. Alipoondosha guu lake tendeo likaanguka na kitanda kikaanguka, namna alikuwa na nguvu. Sultan Hamadi na Sultan Omar Walikuwa na nguvu sana. Sultan Omar aliketi Lamu baina msikiti wa Nalalo na Rodha. Huyo alikuwa na nguvu kweli kweli, alikitembea Lamu katika upande wa Minazini, ikaanguka nazi ikampiga kitwa, basi aliinua kitwa akaisonya tu ile nazi, kisha hata hakuangalia kitwa, nazi kapiga zaidi ya mpira, alikishika shilingi akikuta mara mbili. Haya kina Sultan Omar na kina Sultan Ahmad ni katika masalatini walikuwa Pate kwa miaka mingi sana, lakini walikuwa ilaka yao ni mzuri sana na Ahlul Bait. Sharif Abdallah alikikaa nao na watu wa wito walikimpenda sana Sharif Abdallah. Kisha alikwenda zake mwaka moya kipita pita jijini mpaka sikila Mkunumbi. Mkunumbi pale alikivuka kwa bahari, huwa jahazi maalum huongoja ikawapeleka mpaka Matondoni. Matondoni wakaenda kwa miguu. Kisha kina Al-Habib Saleh na jeshi yake likitoka wakia kumpokea huku sehemu za Taifu chini ya Anisa, na ukitoka na Zafa hapo, Zafa ambapo kwamba zikitembea ikipita njia zake maalum. Al-Habib Al-Allama Al-Arif Billah Said Muhammad Adnan Al-Ahdal alikitueleza zile njia zake zipitazo zile Zafa, na mji mzima ukachemka. Na mara nyingi sana Sharif Abdallah alikifika Jumapili au Jumatatu kabla ya Maulidi, ima Jumapili jioni au Jumatatu asubuhi. Basi tena huwa ni furaha, na yeye na Habib Saleh walikuwa ni marafiki, pamoja na kufahamu kuwa Al-Habib Saleh ni mkubwa wa Sharif Abdallah kwa miaka 11. Al-Habib Saleh za 1269, Al-Habib Ali Al-Habshi za 1259. Al-Habib Ali Al-Habshi alikuwa ni mkubwa wa Al-Habib Saleh kwa miaka 10 na Al-Habib Saleh ni mkubwa wa Sharif Abdallah kwa miaka 11. Hawa walikuwa ni watu wakipendana sana kwa mahaba makubwa sana. Al-Habib Ali Al-Habshi ndiye alikuwa mkubwa wao kwa miaka 10, ni mkubwa Habib Saleh, na Al-Habib Saleh ni mkubwa wa Sharif Abdallah kwa miaka 11, ni mkubwa Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumeti kwa miaka 9. Sharif Abdallah akifika Lamu huwa ni furaha, ni masamra, ni mjadala wa kiilmu, ni kula pumbao, na wakati mwingine wenyewe likifurahika hata kisa kijulikanacho. Sharif Abdallah Habib Saleh waliokufukuzana kwa sinia ya chakula mpaka kwa uvunda mlango, hawana haja ya chakula, lakini mubasata kama Mtume alikiambia masahaba zake sallallahu alaihi wasallam, intahibu, piganieni chakula siku za harusi kwa ajili furaha ipatikane. Sharif Abdallah kwa kaida yake akaenda namna hii, lakini kwa bahati siku nyingine alikwenda kwa jahazi, akiondoka Malindi akaenda zake Lamu, ikiwa bahari ni mzuri, na ameendelea safari yake muda wa miaka 22 bila ya kuata, na alikifuatana na watu wengi sana. Kila mahala alikikusanya watu, kusanya watu, hata akishuka pale ilikuwa ni jeshi kubwa ya kwenda kusoma maulidi. Sharif Abdallah alipotoka Hadhramut alikuwa ameona kitu kule Hadhramut kinakuwa tausia. Tausia husomewa maiti baada ya kufa. Ikafiki mwaka ule alipokwenda alikuwa amekufa mtu mkubwa rafiki yake Sharif Abdallah, aliitwa Jamil bin Salim Baakabe. Baakabe ni watu walikuwa ina alaka kubwa na Sharif Abdallah. Sharif Abdallah akamwambia Habib Saleh, nimeona kitu kule Hadramuti husoma inaitwa tausia. Habib Saleh akamwambia si hapo, soma tazia baada al-asri. Akamwambia safarini nataka nisome tausia. Aliposoma tausia baada al-maghribi kama na tusomao sisi, Habib Saleh kama sasa riadha itasoma tausia. Huyu Jamil bin Salim Baakabe ni mtu alikuwa na nguvu sana. Walipojengwa msikiti wa riadha, kuna kile chuma cha taka kutiwa cha kuzuia banaa, basi upande mmoja alishika watu karibia 10, upande mmoja akashika yeye peke yake akakiinua. Namna alikuwa na nguvu. Na alipokufa alikuwa Sharif Abdallah kwa bahati uko pale, ndio akasomewa tausia. Maulidi ya Lamu yalikisoma na likifanya karamu, lakini karamu yenyewe ilikuwa ni mkate wa nazi na nyama, tena hutiwa katika nini kitahalifa mkate na nyama ikatungikwa katika uzi. Basi Sharif Abdallah akainuka siku moja katika maulidi baada ya miaka miwili mitatu, Akatangaza kwamba maulidi ya leo itabadilika, kesho kuna karamu. Karamu hiyo nimealika nyote mliohudhuria maulidini. Saa 5 watakuja Wamanga maibadhi watahudhuria. Saa 6 watahudhuria mashia wote, Ithna Ashari, Bora na wengineo. Baada ya Juma watahudhuria watu wote wa kutoka Juma. Karamu hiyo nitaifanya mimi. Alhabib Saleh alikuwa hana habari ya karamu, akakasirika. Mwenyewe Habib Saleh akamwambia Amir Sheikh Abdurrahmani, nilikasirika sana nikatoka. Sheikh Abdallah akanifuatia akamwambia, mwenye mbona umekasirika? Akama umetangaza karamu, utaweza namna gani? Haya mambo ya siku zote. Akamwambia karamu nitakusimamia ni mimi, na madamu mwenyewe niko mimi nitaisimamia. Kisha haya maulidi nitakwambia ni yako au ni ya Mtume, sote tuko shirika. Akama maulidi ni ya Mtume. Kamba na mimi basi ni sehemu yangu mwenyewe mmesaidia, na dhamana karamu ni mimi, na zifaa zangu ni mimi, na wenye kunisimamia karamu ni watu wangu. Ndio wakati kina Shahamuti wasimamie ile karamu. Habib Saleh kamba Sheikh Abdurrahman kamba babako alinishinda sana, akanondoshea hasira zangu na karamu ikaendelea kwa muda miaka zaidi ya 20. Sheikh Abdallah akasimamia ile karamu na gharama zote ni kwake yeye, na yenye kusaidia tena walikisaidia. Sheikh Abdallah aliendelea maulidi yake 22, lakini akawa hawezi tena kwenda kwenye maulidi, amekuwa mtu mzima. Na huku masala ya karamu aliwatia hasa kina Sheikh Muhammad bin Yahya Shamuti, kina Sheikh Munassar na wengineo mashekhe pale, na akawa yeye hawezi tena kwenda. Habib Saleh mwenyewe akamwambia Sharifu, wewe huwezi tena kuhudhuria maulidi, maulidi weka kwenu, na kwenu ni Malindi na Mambrui. Ukiweka maulidi Malindi yatakuwa makubwa sana, lakini si dhamana baada yake yataendelea hayaendelei. Ukiweka maulidi ya Mambrui yatatingishika sana, lakini yatadumu. Kawashauri wenyewe wale watakao kukubali ndio utawekea maulidi. Hapo ilikuwa ni 1332 kushawiri watu wa Mambrui waweke maulidi wapi, na ikaya ijaza hasa kutoka kwa Alhabshi kuruhusiwa Sharif Abdallah aweke maulidi. Ijaza kama ile ikaya kwa uandishi, na Alhabib Ali bin Abdul Qadir bin Muhammad bin Ali Alhabshi amesema barua hiyo iko kwao ya kuonesha ijaza iliyotolewa, na inshallah taala itakapokutokea tutaenesha kwa hii ijaza itoka namna gani. Akaletea Habib Saleh ndo atoe ijaza kumpa Sharif Abdallah. Sharif Abdallah akamwambia kasome maulidi. Habib Saleh akamwambia Sharif Abdallah kasome maulidi siku ile ile ya Khamisi, wakati ule ule, saa hiyo hiyo, na sote tutahudhuria huko, lakini yenu chelewesheni kidogo, sitaanza mapema kidogo. Na Badawi, Alhabib Ahmad Badawi mtoto wangu atakuja kusimamia maulidi yenu. Sharif Abdallah akaanza kujiandalia maulidi, lakini akafikiria aweke wapi. Akashauri watu wa Malindi wakakama kwamba washauriana shauriana, hawakumpa jawabu ya nguvu. Aliposhauri watu wa Mambrui wakakubali wote, na wale wenye ardhi pale penye riadha, kwa karibu ya ardhi 5 ziko pale, nyingine za kina Abu Saidi, nyingine za watu wao, wakajitolea wote zile pande pande za ardhi, wakampa Sharif Abdallah ardhi, zipande 5 ziko pale za ardhi. Sharif Abdallah akajenga mabanda mawili ambao picha yake iko alipiga Tayyib Ali, mmoja kawa Bohora akisimamia maulidi, babake Jafar Tayyib Ali. Jafar alikuwa ni katika ahli sunna, tena muhibbi daraja ya mwisho, Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake, amtukuze daraja yake. Kajengwa mabanda mawili, mwenye Badawi kia keka alama ya kuba, likajengwa kuba, kanda hapa ndio mwenyewe kuba tujenge hapa. Kuba likajengwa pale pale mahala penye kuba mpaka sasa. Maulidi yakaanza, mwenye Badawi akasimamia maulidi ya Mambrui kwa miaka 4 au 5. Mwaka wa mwisho mwenye Badawi akashindwa kuhudhuria maulidini, na ilipata bahati maulidi haya akisoma alikuwa Ali al-Habshi yuko hai, lakini baada ya maulidi kwa mwezi na siku Ali al-Habshi akafa. Kwa sababu mwaka huu sisi tukifurahikia miaka 100 ya maulidi ya Mambrui, mwakani takatufurahikia miaka 100 ya kufa al-Imam al-Habshi. Na bila shaka kutakuwa na hafla kubwa Kama Seuni iko inshallah taala wenzao wataona kushirikiana, na kama hakuna au na hapa kwetu pia tutafanya, sababu tumkumbuke imamu mkubwa katika maimamu wasomao maulidi. Maulidi yalikisoma maulidi ya Deba kule Lamu, na Sharif Abdallah ndio alikiongoza zipokeo za maulidi, na mwenyewe alikipenda sana kusoma mlango ahdhiru qulubakum. Hata wazee wetu walikimuita Sharifu ahdhiru, kama wale kuitwa Sharifu Fahina, lakini yeye ndio alikiongoza maulidi na ndio alikitoa khutba na walikishirikiana na watu wote katika kusoma maulidi. Al-Habib Ali Al-Habshi alipotunga kitabu chake cha Simtu Durar mwaka 1327 yakaondolewa maulidi ya Deba yakaweka maulidi ya Simtu Durar, ambayo ni maulidi yalipata kabuli sana. Hata mwenye mansabu alimpa bishara Al-Habshi kwa maulidi haya ya Nasiri, na Al-Habshi mwenyewe akanena kwa watu kutoka Sawahili pia wamempa bishara kwa maulidi yatakuwa makubwa. Maulidi yakaendelea saa moja wakati mmoja ya pamoja na Lamu, na watu walikihudhuria huku na huku. Na tabia Al-Habib Saleh alikipenda haya maulidi ya ene. Alhamisi ya mwisho ya mfungo 6 alitoa ijaza mahala kadha wa kadha watu wasome maulidi. Katika baadhi ya mahala alitoa ijaza ni Kipini, katika mahala alitoa ijaza ni Mombasa na msikiti wa Baruku, katika mahala alitoa ijaza ni sehemu za Mdoa, sehemu za Uganda akatoa ijaza Soronko, akatoa ijaza sehemu za Nairobi, akatoa ijaza Mjanjani, akatoa ijaza sehemu kadha kadha, ili maulidi yasomwe wakati ule ule, mtu asikwenda Lamu ahudhurie maulidi mengine. Na maulidi yale yakaendelea, lakini maulidi ya Mambrui ndio litangulia, ndio ijaza ya kwanza kutoka nje. Na alhamdulillah Mwenye Badawi kahudhuria miaka 4. Mwaka wa 5 ikawa bahati mbaya akaya kwa jahazi, upepo ukawaharibikia, wakapigwa na shuari, wakakaa baharini. Wakiingia Mambrui ni siku ya Juma asubuhi. Sharif Abdallah akaambia watu wote hamna ruhusa kuondoka, Alhabib Ahmad Badawi amechelewa na lazima tumpe heshima, maulidi atasoma Khamisi ya pili. Baada ya jana kwa tumesoma na Khamisi ya pili, na wageni wote wako katika dhiafa yangu na ugeni wangu. Wakaketi wageni Mambrui wiki mzima, wakawahula mahmul mashbul. Na maulidi ya Mambrui, ile ardhi zilikuwa pale zilikuwa ni mabonde mabonde, makorongo makorongo. Watu wa Mambrui wenyewe wakaitolea kwa wataziadilisha ziwe sawa sawa, wakafanya kazi wenyewe. Mtana wanaume wote walikuwa wakijaza mtanga, usiku wanawake wakijaza mtanga, mpaka zile ardhi zikawa mzuri, zikajengwa mabanda. Mwenye Badawi akaweka kuba ambalo kuba kama lile likaendelea mpaka sisi tumeliwahi. Na ndani ya kuba zikaandikwa tarikhi ya Maulidi, ikaandikwa tarikhi ya Al-Habshi, ikaandikwa tarikhi ya Sharif Abdallah, na utaliona katika picha zile alama za tarikhi ya ile kuba. Kisha yale mabanda hayakujengwa kwa nda maulidi tu, hapana, yalijengwa ni mabanda ya kusomeshwa ilmu. Wakaweka walimu kadha wa kadha wa kusomesha elimu, kina mwalimu Anas, kina mwalimu Kari, kina wale walimu ambao kwamba walikuwa hapa, mashekhe kadha kadha, wakasomesha na ilmu. Sharif Abdallah akaamua ile nyumba ambayo kwamba iko katika ardhi ya Riadha, lakini nyumba si ya Riadha, nda Mwalimu Kari, na Mwalimu Kari ni mtu mzuri, ainunue Sharif Abdallah, na akainunua kwa bei kubwa sana, kwa shilingi 650 au 700. Wakati huo ilikuwa ni bei ya ghali sana. Ndio ile nyumba ambayo kwamba iko Jumbe, iko pale Riadha. Nyumba ile imeketi mpaka tukairakibisha sisi kwa namna ile ambayo kwamba iko, alhamdulillah. Ndio nyumba ya Sharif Abdallah, ndio nyumba ya wazee, ika ndio nyumba ya khidma za maulidi. Maulidi kama haya Mwenye Badawi ni ajabu sana kuletwa kusoma maulidi ya Mambrui kwa wajuao tarikhi ya Lamu, sababu Al-Habib Saleh alikuwa na vijana watatu. Kijana wa kwanza ni Al-Habib Hassan, ndio alikuwa wakubwa hao. Habib Hassan huyu alikuwa ni kijana Mkubwa Alhabib Saleh, na akayewa na Sharif Abdallah, na akamtukua Sharif Abdallah akaishi na yeye Malindi, akaishi na yeye Bomani, lakini alikuwa ni mtu wa ahwali, hali zake zikimbadilikia, mpaka tena akamfundisha masomo, akamfundisha lugha ya Kihadramuti, akamfundisha mambo mengi. Alhabib Hassan alipokwenda Amu akafa, na alikemkula mwenye kombo, na sababu kula mwenye kombo Alhabib Saleh kwa jana zake ya kiume hawaishi, ikawa huyu ndio kijana wa kwanza kuishi, na ni ndugu yake mwenye Darusi baba na mama. Mwenye Badawi alikuwa na jana tena wawili, Alhabib Ahmad Badawi na Alhabib Aidarus. Hawa walikuwa umri wao ni karibu tofauti, ni miezi 3 au 6 tu, lakini Alhabib Ahmad Badawi alishika sana mambo ya kusoma. Mwenye Badawi kahusomesha na kutoa, na Alhabib Aidarus akashika sana utumishi. Sasa Alhabib Saleh kumtoa Alhabib Ahmad Badawi kwa kusoma maulidi Mambrui ni katika ajabu, sababu ndio likisoma maulidi ni yeye. Habib Saleh kati ya maulidi wasome wale watu waliobakia Lamu, mwenye darusi atumikie. Mwenye darusi kazi yake kutumikia upishi na wageni. Sababu mwenye darusi katika sifa yake alikuwa na ukarimu sana. Mwenye Badawi akasoma maulidi ya Kamine Mambrui, mwaka wa 5 alipochelewa akaruhusiwa aendelee kusoma maulidi Lamu, na ndio maulidi ya Lamu yakaendelea mpaka sasa. Na nyuma miaka 22 walifurahikia miaka 100 yao, na yeo sitofurahikia miaka 100 yetu, alhamdulillah. Kuba lilejengwa la kwanza lilijengwa na mwenye Badawi. Hata tulipotaka kulibadilisha kuliweka mahala pangine ili uwanja uwe mkundufu, Sharif Muhammad akamwambia ikiwa muna watu nyinyi kama mwenye Badawi kama Sharif Abdallah badilishana, lakini ikiwa ni sisi hatubadilishi, Kuba ni pale pale. Na ikawa ni kweli, manake Alhabib Saleh mwenyewe alinena na Said Adnani ndio walimsikia, kwa itakuwaje mtakapo kujenga msikiti Kuba na msikiti zitakuwa hupokonyana mandhari. Na ni kweli mpaka sasa Kuba na msikiti zapokonyana mandhari. Kuliangalia Kuba tuna limepinga msikiti kidogo, kuangalia msikiti tuna limepinga Kuba kidogo, lakini hatuwezi kuondoa. Mahala ni pale pale, likajengwa Kuba, lakini lilikuwa ni pana sana na lilikuwa si imara. Kisha likatoka maoni livundwe Kuba kama lile, wazee wakalivunda kina Sharif Muhammad na Sharif Abdurrahmani, likavundwa lile Kuba, likajengwa Kuba lingine ambalo likafanya na briji ya kuingia msikitini, hupita juu kwa juu, ikawa mandhari imepotea kabisa. Kisha mimi ndio kaomba ruhusa wazee, nikajenga hili Kuba la sasa ambalo kwamba liko halikupokonya mandhari, liko tini na watu huona, na alhamdulillah tukafaulu katika kujenga Kuba. Maulidi kama haya ya Mambrui kisha akaongozwa na watu wa Kimambrui. Kuna wazee kina Al-Mansuri, kina Mzee Hilali na mfano wao, wao ndio likiongoza Al-Mansuri, na kina Sharif Alwi ndio alikuwa mtumishi wa maulidi. Sharif Alwi bin Abi Bakar Rifai, yeye ndiye mzee wa Mambrui na ndio mtumishi mkubwa, akatumikia yeye maulidi na mpaka alipokuwa mtu mzima akamwatia mane Sharif Aidarus bin Alwi Ar-Rifai. Maulidi akisoma bandani, kisha baada yake ikataka kujengwa msikiti, lakini kabla ya kujengwa msikiti ikatokea mabadiliko kule Lamu alipokufa Mwenye Badawi, na Mwenye Badawi likipendekeza sana, na ikawa kuna kitu baina ya ndugu wawili Mwenye Badawi na Habib Aidarus cha kiubinadamu. Jamaa wa Kingazija wote walikuwa wameungamana Mwenye Badawi 100%. Ukatokea maneno, ukatokea fitna, wakawa kupigana mara mbili, wakaumizana. Walipopigana mara ya pili, zita zikawa zikubwa sana katika mwaka 1367 zita kama zile, wakaumia wengi, wakalazwa hospitali. Mzee akaitenga katika zita kama zile, akaniambia hawa ni jamaa zangu wote pande mbili, mimi simo, wale mgonjwa nitamtibu, atakupeleka safari nitampeleka. Kisha mzee akakusanya hao jamaa Kingazija, Ali Uthman bin Nuh, akaambia haya mambo yatakuwa makubwa na fitna itakuwa kubwa, na hatuwezi kuambia mwenye darusi aondoke Lamu, lakini tunaweza kuambia nyinyi muondoke, kwa sababu kwa mahaba na kwa khiari. Na wale Wangazija walikimsikiza sana mzee Sharif Saidi, ni mdogo wao sana, lakini walimfanya ndiye mkubwa wao. Akaambia mimi nitawaondosha, nitawapeleka katika mji wangu, nitawapeleka Mambrui. Wakati kule Wangazija wakaleta Mambrui, na gari waliopanda alikuwa dereva ni Abdallah Omar Atik ambaye kwamba uko, lakini Alhababa Nuru naye akataka kuondoka, mzee kamzuilia.
Kama usiondoke mahala pale Habib Saleh, kama lazima niondoke, wajomba zangu wameondolewa kwa idhlali na mimi lazima niondoke. Akahana budi, akaenda kumshtakia Sharif Haddadi ya kwa mama ataka kuondoka na hazuilikane. Sharif Haddadi akamwambia muate, ni miaka miwili tu. Kumbe miaka miwili tu maana yake fikira alifikiria mzee ya kwa miaka miwili atarudi Lamu, kumbe miaka miwili atakufa. Aliondoka Dhilqada Alhabanur 1367, akarudi akafa Dhilqada 1369, akakaa miaka miwili bila kuongeza miezi. Kwa sababu hiyo ikawa ni siri moja ya Sharifu Haddadi. Alhababa Nuru akapenda kuketi Mambrui, na alikuwa Mambrui ameketi wakati wa alipokuwa ameolewa na Sharifu Abdallah, na alipoketi Mambrui alipendekeza sana kwa watu wa Mambrui, akasondesha kila nyumba, akawa una mtoto kunyonyesha. Kina Almashari tunaye amia yetu Ahmad bin Said bin Naji, katika Al-Amudi tuna amia yetu Sheikh Omar bin Abdallah Al-Amudi, katika Al-Kathiri tuna Nasir bin Said Al-Kathiri na wanawake, akamsondesha na Al-Hababa Shufa binti Abdallah, mtoto wa Sharif Abdallah ambaye kwamba yeye ni mamake, na akamsondesha na ukhti yake Khadija Faki, akasondesha watu kadha kadha. Yeye alikipenda sana kunyonyesha, sababu Mwenyezi Mungu alibarikia katika maziwa na ikawa ni faida kubwa sana. Akajenga familia kubwa Mambrui, ika kila nyumba katika Mambrui kuna mtu ambaye kwamba ni jamaa yake Alhababa Nuru, na watu wote walikimpenda, na wengine wakieta watoto wake wakiketi na Hababa Nuru, sababu Hababa Nuru ndio kijana mkubwa wa Alhabib Saleh wa kike. Alhabib Saleh vijana zake ni wengi, lakini alikuwa mkubwa kabisa na Alhababa Nuru. Na sababu kwa mkulu Alhababa Nuru, sababu alizawa mwaka wa kwanza kuwekwa maulidi Khamisi ya mwisho. Mwaka ule wa kwanza alipokuwa Sharif Abdallah akazawa. Habib Saleh akaweka nadhiri siku ile ile, huyu mtoto wangu wa kwanza nitamuozesha mgeni wangu wa kwanza. Alipobalighi Hababa Nuru akaambia Sharif Abdallah amuoe. Kwa bahati mzuri Sharif Abdallah akamuoa. Alipomuoa Sharif Abdallah wakapatikana wazee wetu. Kwanza wakapatikana mzee wetu Hababa Sheikha ambaye Hababa Mansab, kisha Sharif Saidi, kisha Sharif Abdurrahmani, kisha Alhababa Tuma. Na huku Sharif Abdallah alikuwa na vijana zake wengine kwa mke wake mtukufu Al-Sheikha Aisha katika makabaila ya katika Al-Handwani wa Malindi, na alikuwa na vijana zake wengi sana. Alikuwa mkubwa ni bibi wa mwenye Hababa Khadija ambaye kwamba katika umri alikuwa ni kama Hababa Nur. Kisha baadaye kuna Hababa Salma mama yake Sharif Aidarus bin Hassan Bafagi, kisha Sharif Muhammad ambaye kwamba yeye ndiye alikuwa mzee wa wazee wetu baada ya kuondoka babao. Sababu Sharif Abdallah alikufa mwaka 1343 siku ya Khamisi tarehe 13, akaata vijana zake akamwambia Sharif Muhammad. Lakini Sharif Muhammad alikuwa yeye akisomesha skuli, na Habib Saleh alikuwa haitaki skuli kabisa wala mwenye Badawi. Ndio Habib Saleh baada ya mwaka tu akamwondosha Al-Habib Aidarus na Sheikh Muhammad bin Uthman, kama nenda kawatukulia jukuu zangu niletee wasije kupotea. Akaja mwenye Darusi akawatukua wale watoto, kwa sababu ndio na Hababa Nur akatukuliwa, wakaja kuishi Lamu. Wakija ni mwaka 1344 mwaka alizaa Ustadh Bahsan, mwaka ambao kwamba Al-Habib Saleh alikuwa ndani ya itikafu ya mwaka mzima. Al-Habib Saleh aliyoketi itikafu msikitini mwaka mzima. Walipokuja wakapokewa wote, wakaishi pale, na wote hawa walizawa Malindi, isokuwa Al-Hababa Fatma na Al-Hababa Shifa ndio walizawa Mambrui. Hababa Shifa akabakia huku huku kwa wajomba zake Ali Mansur, lakini hao wote wakaishi kule Lamu na wakasomeshwa hasa na mwenye Badawi na mashekhe wa Lamu walikuwa wakati ule kina Sheikh Muhammad bin Ali Al-Muawi, kina Said Muhammad Ahmad Sagaf, Said Umar bin Ahmad Sagaf, na wakasoma na kwa mashekhe kadha kadha na kwa jamaa zao wakingazija walikuwa ulama wako Sheikh Muhammad bin Uthman na Sheikh Abdurrahim bin Uthman, Sheikh Abdurrahman bin Uthman na Bwana Abdul Latif bin Uthman. Wakayewa maulidi Yaliendelea ndani ya Mambrui na akiongozwa na Sharif Abdallah kwa muda wa miaka 11. Sharif Abdallah alipokufa, zimamu yote akashika Sharif Muhammad, sababu wazee walikuwa ni wadogo. Mzee wetu Sharif Saidi hapo alikuwa miaka 2 umri wake, kuingilia watatu. Sharif Abdurrahmani alikuwa ndio mwanzo kuzawa. Maana Sharif Abdurrahmani alizaa mwaka ule ule wa Maulidi, siku zile zile za Maulidi. Mzee alitangulia kwa miaka 3. Sasa ikawa lazima mambo yasimamiwe na Sharif Muhammad ambaye alikuwa ni mkubwa wa Sharif Saidi kwa miaka 17. Na akaendesha kwa uzuri sana, na akatengeza na watu wa kumsaidia kwa fikra, watu wa kimji Mambrui hasa, na wakimsaidia kwa fikra. Maulidi kama yale yakaongozwa na Sharif Muhammad. Kina wazee wetu walipokuwa watu wazima, baada ya kusoma wakaja kumsaidia katika maulidi. Walipokuwa wadogo walisoma maulidi ya Lamu, lakini walipokuwa watu wazima baada ya kubalighi wakaja Mambrui kumsaidia maulidi. Sharif Muhammad akayesimamia zile kazi za nde zote, na Sharif Saidi akakabidhishwa maulidi kabisa. Yeye ndiye mwenye kuongoza maulidi, yeye ndiye mwenye kuyapekesha. Na yalikuwa maulidi kama haya yamepata bahati, yametoa na maulidi kadha kadha. Maulidi ya kwanza yaliyotoka ni maulidi ya Maalim Salale. Baada ya miaka 4 5 yakaanza maulidi ya Maalim Salale. Sharif Abdallah akapenda yeko siku ya Jumatano kabla ya Mambrui. Kisha baada yake yakapatikana maulidi ya Azhar, alikuwa ukijulikana kwa msikiti wa Kiarabu ulijengwa na kina Al-Kithiri. Kisha na watu wa Juma wakaekewa Alhamisi ya mwanzo. Kisha yakawekwa na maulidi Lango la Simba, msikiti ambao kwamba ulikuwa pale Lango la Simba, yakawekwa siku ya tarehe 11. Kisha baada yake msikiti ulipovunjika akashika kina Ali Amani wakaweka pale, akaendelea. Na baadhi ya watu walitaka maulidi hasa wanawake, kina Mwalimu Zaituna na walimu wengine na wanawake watukufu wakaweka maulidi, na kina Tarimi wakaweka maulidi yao baada ya dhuhuri. Hayo ndio ilikuwa maulidi likipatikana Mambrui, na yakaweka maulidi mpaka Bomani, yakaweka maulidi mpaka sehemu za mashamba, na wenyewe wakenda wazee wakisoma, hasa Sharif Muhammad na wazee wetu wakimsaidia wakiyasoma yale maulidi. Na ilikuwa kuna hima sana ya maulidi kusoma, na alhamdulillah yakafaulu yale maulidi. Kisha baada yake kwa miaka 5 Said Al-Habib Amin bin Said Muhammad Al-Ahdal, bwana mkubwa Takaungu, akataka na yeye apate maulidi. Akaenda kwa Al-Habib Saleh kutaka ijaza. Habib Saleh akamwambia ijaza za hoko nazo Sharifu Abdallah, mmempa ruhusa akupe ijaza na siku atakutagulia yeye, na yeye ndio atakusimamia maulidi. Sharif Amin akaya Mambrui na Malindi, akamwona Sharif Abdallah. Sharif Abdallah akamwambia uzuri ufanye Khamisi kabla Khamisi ya Mambrui. Akaanza kuweka maulidi yake Khamisi kabla Khamisi ya Mambrui, na maulidi kama yale Sharif Abdallah kana mimi ndio mwenye kuyasimamia na kuyasoma. Sharif Abdallah akaenda kusoma maulidi ya Takaungu na alikilala Takaungu siku ya Juma. Baada ya Juma akaenda zake Mombasa, akakusanya vitu zake akarudi Mambrui. Maulidi ya Takaungu yalikuwa ni baada ya Mambrui kwa miaka 5. Inshallah baada ya miaka 5 tutafurahikia miaka 100 ya Takaungu. Watu wa Malindi wakataka maulidi, na mmoja alitaka maulidi ni bwana mkubwa mtukufu Al-Habib Hussein bin Abdullah bin Rahman Al-Hussein Al Sheikh Abubakar bin Salim. Huyu ni katika watu wakubwa sana katika watu wa Kilamu. Ndugu yake ajulikanao Sheikh Bauni Said Alawi na ndugu yake Said Hassan ni watu watukufu sana, na wao walikuwa na hadhi. Walipoona Malindi hakuna maulidi makubwa, wakaenda kuomba kwa Habib Saleh. Habib Saleh kama mimi nimekwisha kutoa ijaza ya Malindi na Mambrui, Sheikh Hussein amenipa kazi sasa kutoa tena ijaza ya pili, lakini sina budi nimjibishe, sababu yeye ni mtu mkubwa na leo nimempa ijaza aweke siku atakao. Sheikh Hussein aliposhauriana na Sheikh Abdallah akana afadhali maulidi tuweke Jumapili ya mwisho ya mfungo 6, ndio akawekwa maulidi ya Malindi Jumapili ya mwisho ya mfungo 6, ilikuwa ni mwaka 1342.
Sharif Abdallah mwenyewe mwaka ule 42 akaongoza yeye maulidi, na 43 akaongoza yeye maulidi, sababu Sharif Hussein na Sharif Abdallah ilikuwa ilaka yao ni kubwa sana. Hata karibu ya maulidi ya Mambrui, Sharif Hussein alikikaa Mambrui mwezi mzima angoja maulidi na kutumikia. Alikuwa na nyumba yake hapa hasa. Hata Sharif Ali bin Ahmad ambaye kwamba yeye alilelewa na Sharif Hussein aka mtu wa Mambrui, mama zake ni watu wa Mambrui kwa sababu ya Sharif Hussein. Na Sharif Abdallah alikuwa hafanyi jambo mpaka Sharif Hussein, yeye ndio alikuwa ni katika wale watu ambao kwamba mukaddamina katika maulidi, na Sharif Muhammad ndio akashika yeye kuiongoza maulidi. Na zamani kulikuwa kuna kaida maulidi ya Mambrui na maulidi ya Malindi, ule asimamia maulidi alikwenda kutukuliwa kwa Zafa nyumbani na chetezo alikileta kwa Zafa na zikupokeo, watu wapate kufurahika. Maulidi alikichelewa kuanza. Mambo kama haya mimi nimeyakuta. Hata mimi nilipokuja mwaka ambaye kwamba nataka kuatiwa maulidi, mimi nilipita hapa mfungo 6 1300 wa 81 wa 82 nilipopita hujengo Madrasati Nur, mzee akaniambia, Muhammad, safari hii soma maulidi hapa. Kaambia baba, mimi niko nimepanga nisome Lamu, niruhusu nikasome. Kaambia kasome, lakini ndio mwaka wa mwisho kusoma maulidi ya Lamu. Sasa wewe utasimamia maulidi hapa, mimi siwezi tena, hunioni hali yangu nini? Sasa maulidi utakao kusimamia ni wewe, mwakani utasimamia wewe maulidi. Hapo 82 nikaenda zangu Dar es Salaam. Niliporudi ilipokuwa Muharram mzee akafa, ikawa 83 wazee wangu akaniita Al-Am Sharif Muhammad, Al-Am Sharif Abdurrahmani, Riadha kule chumbani, akaniambia hapa ndio mahala pa babu yako, na tutakuatia wewe maulidi usimamie, na tutakukabidhisha. Mimi kama siwezi kusimamia maulidi, mimi ni kijana, itanishinda mambo kama haya. Kaambia la, sisi tuko nyuma yako, sisi ndio tutaendesha, lakini mwenye kusimamia ni wewe, na mwaka hunu ni lazima utukuliwe wewe kwa chetezo. Nikatukuliwa kwa chetezo na Zafa na Bilali, ndio alikuwa ameshika chetezo, lakini mwaka ule nikakubali kwa sababu ni mwanzo, mwaka pili nikakataa. Nilipokwenda Malindi pia Amshar Muhammad akamwambia na hapa pia utukuliwe wewe. Wakanitukua kutoka kule Shela mpaka kule pia nikakataa, kama mimi katika sharti yangu sitaki kutukuliwa kwa chetezo, nitakwenda mwenyewe. Mpaka leo mimi nafanya bidii kupiga kilemba na kuvaa nguo za maulidi pale pale mahala pa Sharif Abdallah katika jumbe nyumba kubwa. Maulidi yaliendelea kwa uzuri sana na yalibariki sana mpaka Sharif Muhammad walipokuwa kina Sharif Saidi pale wakawatia wao maulidi, na ikapata bahati Alhawaba Nuru alakafa na akapekea simu mwenye darusi ndio alisimamia mazishi, na huku wakasimamia wajomba zake Wangazija. Ikatokea sui tafaumi, Sharif Saidi akamwambia la, huyu ni wenu nyute na lazima mumtumikie nyute. Mzee akasimama wakatumikia watu wote, Alhaba Nuru akazikwa. Ndio ikabadilika sasa mpango wa maulidi. Zamani watu waliketi pale chini kule karibu kwa Sud bin Ali, pana mahala chini ya kilima pale ndio likipokea kwa Zafa, sababu watu walikitoka Malindi ya dhuhuri wakiingia hapa alasri wakapokea kwa Zafa. Zafa zile zikapita njia zile zile ambapo kwamba zijulikanao mpaka sasa hazikubadilika, njia ni zile zile na mahala pale pale. Kilikuwa ni Zafa tu baada ya asri na Shabwani, na baadhi ya watu kutoka Malindi, kutoka Mombasa, kutoka Mambrui ndio zafa zenyewe, na wengine kutoka Kwale na wenye dhikri na Shabwani. Na Shabwani kwa kuna mikao miwili ya Seuni na Al-Ghail. Zafa kama zile zilikifanywa wakifuatana. Hata mwenye Badawi pia ndio walioanzisha zafa mwaka wa kwanza alipokuja akafanywa zafa yeye, lakini kisha kaye hutangulia ikawa zafa huhudhuria pale pale, wakawa wageni wote kutoka mbali hukutana pale la asri wakafuatana kwa zafa, na zafa zilikuwa ni kubwa sana. Na usiku wa maulidi, baada ya maulidi, kukifanya mashindano ya Shabwani baina ya Al-Ghail na Seun. Mashindano kama hayo yalikifanya mpaka karibu alfajiri ndio yakivundwa. Zafa kama zile alipokufa Al-Hababa Nur ndio watu wa Mambrui pamoja na mzee wakafikiana sasa kwanza kufanywa ziara, ikafanywa ziara ya Al-Hababa Nur mwaka ulele wa 1370 Kabla kujengwa msikiti akafanya ziara Hababa Nuru, kisha wakatoka watu wakaenda kufanya zafa, kama nidhamu ambayo kwamba tuendelea mpaka sasa. Katika mwaka 1370 na huko Hababa Nuru kitu akitamani ujengwe msikiti, akaambia lini mtanijengea msikiti hapa? Nataka msikiti hapa, sitaki tena kuona mabanda. Akapiga mayowe. Mwaka ule ule alipokufa mzee ndio akaingia ilhamu ajenge msikiti. Na mwaka Hababa Nuru uko hai, mimi niliwahi kuja Mambrui na ikafiki twasoma maulidi, nimeketi chini ya mlango wa riadha, likaanguka kuba kwa hatari kubwa sana katikati ya maulidi, lakini kwa lutfu ya Mwenyezi Mungu halikumgusa mtu wala hakuna aliyeumia. Mimi niko chini ya kuba, hata kipande cha jiwe ikanigusa mimi, lakini Mwenyezi Mungu akanihifadhi. Hapo nilikuwa nimekuja kumwangalia Hababa Nuru, na kuba lilipoanguka ndio likajengwa tena lingine likatengenezwa kama tumezoeleza tarikhi ya makuba. Alhamdulillah, maulidi yakayaendelea na zafa zikaufanya kule ziarani, na msikiti ukaanza kujengwa. Msikiti ukaanza kutia jiwe la msingi na ukajengwa msikiti 1370 kwa haraka sana. Na fikra ya msikiti na plani ya msikiti ni mzee wetu Sharif Said bin Abdallah AlBeidh kuwashauri ndugu zake, na aloitolea kutumikia msikiti sana ni Muhdhar Habib Alwaili, babu yake Ali Sharif Saidi kwa upande wa mama, yeye ndio alioketi kaitolea, na akaja yeye na watoto wake. Na mzee alikuwa ipata bahati ameoa kwao, akamuoa mamake Ali Sharif Saidi, na aka hapa ujenga msikiti, na mafundi kutoka Nairobi na mafundi wa hapa ambao walikuweko, hasa jamaa zetu wa Kingazija, kina Saleh Muhammad Maarabu, kina Bwana Idi na wengineo, mafundi ambao kwamba Bwana Idi alikuwa ni fundi mzuri sana, Muhammad Ahmad Maulid, na yeye wakasimamia kujenga, na jamaa kutoka Nairobi. Msikiti kwa hujengwa, kuka kuna shida kokoto, kokoto zilikuwa hazipatikani, tukiambiwa sisi na mimi jana sana hapo, mimi katika miaka 10 ni lazima tuvunde kokoto, karai peni na kokoto ngumu, utavunja karai moja saa mzima utapata peni. Ukipata shilingi 10, shilingi moja, huo umekuwa tajiri, umepata karai 10 wewe. Basi tulikuwa tukifurahika sana tukipata shilingi, na tukaitwa na chai na kahawa. Msikiti ukajengwa kwa haraka sana, mfungo 7 ukajengwa mpaka Ramadhani uko umekuwa tayari, na ikajengwa minara, na kila mnara ilijengwa fundi mwingine kuonesha uhodari wake wa kujenga. Ramadhani msikiti kawa umemalizika, lakini umeshakumiminwa sakafu. Mzee na wazee wakatoa amri khitami isome pale pale msikitini. Alhabib Ali Badawi ndio mgeni wa mwanzo alikuwa katika khitami, na hakuhata khitami ila mara mbili tu katika umri wake kwa dharura, ilikuwa yeye lazima awe katika khitami na yeye ndio akiongoza. Maulidi ya Mambrui yalikifuata maulidi ya Lamu, hata zile kasida, hata ile mipango. Na katika ajabu, kitokea kituko Lamu na Mambrui kitokea kitu, kinyesha mvua na hapo nyesha mvua, kipitokea fujo na kule hutokea fujo. Mpaka sasa utaona hukaribiana yale mambo. Nidhamu ya maulidi si nidhamu ya Al-Habib Habshi, ni nidhamu ya kuchaguliwa na wenye maulidi. Al-Habib Al-Habshi nidhamu zake kasida alikibadilisha kila mwaka, lakini jamaa walipopendekeza kasida fulani zikabakishwa zile kasida ambazo kwamba hizi ziendeleazo. Si lazima kutolewa kasida kama hizi, ni mazoea. Kasida ambayo kwamba iliyobakishwa ni kasida ya Sheikh Abubakar bin Salim, aelewa ni malwali waliha, sababu kasida kama ile watu wameona siri sana, ndipo onekanapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wengi walikiona siri hapo, na hadithi nyingi ziko za kuonekana siri katika maulidi.
Nidhamu ya kasida kama zile.
Wageni walikitokea Mambrui tangu Jumane, baadhi ya watu wa Kimambrui wakihudhuria maulidi Masjid al-Azhar, na Jumatano wakaanza kufanya kazi, na ile Jumane yenyewe watu wakifanya kazi wakitolea, shabab, wazee, katika karamu, katika kila kitu. Mmoja ambaye kwamba alikitumikia mambo ya riadha yote, maulidi na kila kitu, ni Sharif Ali bin Abubakar Ar-Rifai, ambaye yeye alikufa baada ya kujengwa msikiti tu kwa miaka miwili alikufa. Yeye ndio alikuwa msimamizi wa mambo yote. Na mmoja ambaye kwamba alikuwa ni khadimu mkubwa wa maulidi ni Sheikh Muhammad bin Abdullah Basharahil Kidiku.
Huyu ndio alikileta chakula, akileta karamu, akileta zitu kadha wa kadha. Na alikuwa kila siku kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Hamisi huja na kikapu chake pale na zakula, wale wafanya kazi akiwapa chakula. Na wazee kadha kadha ambao kwamba walikitumikia. Kuna mzee Qasim ambaye yeye alikuwa ni mtu maarufu, ndio mwenye msikiti wa Maalim Salale, msikiti wa Maalim Salale. Maalim Salale mbabu yake, lakini huyu mtu kwa ajili ya mahaba makubwa, alipokuja mzee Sharif Saidi aliambia msikiti ni wako wewe ushike. Mzee kama mimi nitawapa wajomba zangu. Msikiti kama ule ndio akapewa Ngazija kwa kupewa ni wao, miliki wao ndio. Na yeye Qasim mwenyewe amerekodi kaseti yake ya kueleza tarikhi ya msikiti na namna gani kwa Ngazija, na mpaka sasa leo ndugu zetu wa Kingazija ndio utumikiao pamoja na kushirikiana na sisi kwa kila kitu. Mzee Qasim Omar yeye ni mtu ambaye kwamba alikipenda sana kutumikia mambo ya kheri, na kuna wazee kadha kadha, kina Sheikh Ali Uthmani, kina Nasibu, kina siwezi kutaja majina, kina Sheikh Abdul Qadir Bashrahili alikisimamia jiko, na wengineo ambao kwamba walikisimamia utumishi. Na katika mtu ambaye kwamba alitumikia sana kama maulidi ni ndugu yetu Taha bin Ali Uthman, alikuwa yeye ndiye msimamizi wa jiko tangu mwanzo mpaka mwisho, na likisaidiwa na watu kadha kadha. Watu walikitolea kutumikia kwa ikhlas, na utamwona kila mtu kama lugha inakaa likifunga kibobwe kwa ajili ya kutumikia mambo ya msikitini. Na wageni walikiandaa, walikuwa hawana nyumba. Nyumba zilikuwa ni mbili tu, ni ile nyumba ya riadha walikishikia wanawake na Baitul Arwah. Baitul Arwah ile nyumba ya ubavuni penye upishi. Ile nyumba ilikuwa ni mmoja katika maaskari wa kina Abu Said alikiitwa Yaqub, aliwekwa pale siku za fitna. Mtu kama atakutiwa adabu alikitiwa pale, kwa sababu kuliwahi kuwa watu pale kwa dhulma idadi maalumu. Nyumba kama ile ikakuna arwah za shirira za fanyakazi, watu wakashindwa kulala, na watu wengi sana wakilala kule walikiona zituko, lakini wazee walikilala. Hata wakati wa kujengwa msikiti sisi tulikuweko hapa, mzee aliketi na wake zake nyumba zote, mama aliketi Baitul Arwah na sisi tuketi pale. Khali Madina aliketi Riadha, ule Khali Nuru aliketi pale nyumba tini kwa Abd Shaushi, ule Suluma aliketi hapa karibu msikiti wa Azhar. Na mzee aliishi na wake wane hapa siku ya kujenga msikiti, na alikisimamia kazi mtana na usiku, msikiti ukajengwa. Msikiti kama ule ulipomalizika kulifanya sherehe kubwa, na mmoja alifurahikia msikiti ni Al-Habib Ali bin Ahmad al-Badawi Jamal al-Layl, akaita kasida yake mrefu ikaandikwa pale msikitini, lakini kwa bahati mbaya ikapotea. Ya masjidan fi riyadh al-khairi zitasafa la zita mabna ula tadi liman tasfu liman tahdi liman wasafa fakam biqa'i biha bisriyadh alat masajidun. Ikaeleza kasidi mkubwa sana na kumsifu al-Habshi. Kasida kama hiyo ilikuwa ni baiti nyingi sana alitunga Al-Habali. Al-Habali alitunga kasida pia ya kufurahikia Madrasati Nuri. Msikiti ukaanza kutumika na kufanya kazi, ukalazimu uweke na madarasa. Watu wa Mambrui walitaka madarasa tangu zamani, na ni watu walikipenda ilmu. Wakamtaka Sheikh Abdallah Nasir asomeshe, na Sheikh Abdallah Nasir akatabarai kusomesha, ikawa ndio Sheikh wa kwanza kusomesha tangu zamani, kusomesha Masjid Al-Azhar. Yeye hakuwahi kusomesha riadha, lakini kusomesha Masjid Al-Azhar. Na katika wanafunzi wake ni kana Sheikh Omar Mbarak, Sheikh Ali Abdallah, Sheikh Omar Al-Amudi, alikuwa sasa Salim Ramadhani na Abubakar Muhammad Abubakar Yusuf na Sheikh Abdul Qadir Ali, na akaanza kuwasomesha. Kisha baada yake watu wa Mambrui wakataka walimu wa madhubuti wa kusomesha ilmu. Walipokuwa jamaa zetu wa Kingazija wakatia haraka kubwa Mambrui ya Al-Quran Al-Karim, sababu Maalim Musa ni mtu alikuwa na haraka kubwa sana ya Qur'ani, akajenga chuo, akamwatia Mwalimu Muhammad bin Ali Baali afu asomeshe, na akasomesha kwa bidii sana. Takriban Qur'ani ilikuwa kwa Mambrui mpaka sasa ni athar Ya Muhammad Ali Avu, na ikisaidiwa na Mwalimu Abud bin Abdullah An-Naufali na jamaa wakisaidia, wakaweka ahzabi, wakaweka ajzai, hata wakaweka maulidi mando kuya siku ya jua tarehe 12 alfajiri. Maulidi kama ile ni kutabaruku na maulidi ya Amu waliokisimamia wao, yalioasisiwa na Mwalimu Said Omar bin Ali Al-Aididi, na akasimamiwa na wazee wao kina Sheikh Mwalimu Abdullah Hassan na kina na wazee wengine. Maulidi kama ile yaendelea mpaka sasa, na ilikuwa ni maulidi watu wakishindana mikao miwili mnarani na mashimoni, na kutolewa na zawadi. Na maulidi yalikuwa kifana sana, na alhamdulillah maulidi kama haya yaendelea mpaka sasa, yasimamiwa na vijana na yokuwa kama hawa. Sisi tulipokuja Mambrui kadhalika tukaweka baadhi ya mawalid. Maulidi ya kwanza tuliweka ni ule mwezi Hidashara mfungo 6, tukaweka tukarejeza maulidi ya Lango la Simba kwa Ali Abdallah Ali Amani. Kisha baada yake tukaweka maulidi saa 7 usiku madrasa, tukaweka maulidi saa 9 usiku Sheikh Omari, tukaweka maulidi alfajiri haya haya chuoni. Kisha vijana za Dahman wakapendelea mwenyewe Sheikh Omar bin Dahmani na vijana zake yawekwe maulidi mwezi Dashara Malindi, yakawekwa maulidi Malindi mwezi Dashara, yakafaulu sana. Tukasitogawanyika, nusu ya walimu henda Malindi, nusu ya walimu bakia Mambrui. Kisha baada yake ilipokea matatizo ya maulidi mwezi Dashara Mambrui yakosa nguvu, tukaenda Malindi. Sasa alhamdulillah maulidi ya Malindi yaendelea kwa shime sana, na ndugu zetu vijana Sheikh Omar bin Dahmani wayasimamia maulidi kama yale. Kisha twarudi usiku twaja kwa mzee wetu Sheikh Omar bin Abdallah Al-Amudi, maulidi yake saa 9 mpaka kubaila alfajiri ndio hutoa khutba. Ikiingia alfajiri tukaenda kusali, tukaenda chuoni kwa Mwalimu Muhammad Ali Baali tukasoma maulidi. Kisha tukawa na safari za kwenda Hola katika maulidi alipokuwa Sheikh Hussein bin Abdurrahman Albidhi ndugu yetu kwa Hola, tukaenda tukasimamia maulidi miaka kadha kadha. Kisha baadaye mipango ikabadilika, sasa tumekuwa tuenda sehemu za Garseni, sehemu za Oda, sehemu za Dedorede, Chalaluma, yote ni katika kusimamia mipango ya maulidi. Alhamdulillah, katika mahala palobarikiwa na maulidi hakuna kama Mambrui. Mambrui kuna maulidi mengi sana. Kuna maulidi ya mfungo 6 ambayo kwamba zaidi ya 30 karibu ya 40 ya mahala mbalimbali. Kuanzia siku ile ya mfungo 6 mwanzo, sasa wamebariki maulidi yasimamiwa tena mengi sana. Kila mahala maulidi, kila mahala kuna barnamiji hasa hutolewa ya maulidi mpaka siku ile ya maulidi ya Mambrui. Ile Jumamosi huwa ni maulidi ya Mwalimu Chema, na Chema ni mtu mwanamke mwema, maulidi yake. Kisha Jumapili huwa ni Malindi au pengine huwa ni kwa na Haidari, maulidi kama yale. Siku ya Juma ndio kwa na Chema, kisha kaenda kwa Haidari, kisha kaendelea maulidi. Alhamdulillah, furaha zaendelea za mawalid. Mambrui sasa kwa sababu maulidi karibu ya 70 kuanzia mfungo 6 mpaka tarehe 10 ya mfungo 8 Jumada al-Awwal tumeyafunga sisi. Walikuwa watakuendelea na zaidi, lakini kwa ajili ya madrasa tukaona afadhali tuyafunge maulidi kama yale. Alhamdulillah, wazee waliongoza maulidi kwa uzuri sana, na walikipendana sana, walikishawiriana sana, bali walikiheshimiana. Sharif Muhammad kama tulionena ni mkubwa wa Sharif Said kwa miaka 17, lakini Sharif Muhammad alikimheshimu Sharif Said kwa ajili ya elimu yake na jihadi yake. Hata safari moja wakitaka kuingia garini, dereva alikuwa ni Abdallah Kidiku. Sasa Sharif Muhammad alimwambia mzee, ingia wewe mbele, yeye keti nyuma. Mzee akamwambia siwezi kuingia mbele yako, wewe ni mzee wangu. Ingia, siwezi kuingia. Akamwambia bwana, wewe ni mdogo wangu, lakini umenishinda kwa elimu, umenishinda kwa mambo kadha kadha, lazima nikupe heshima kama mkubwa wangu. Na hii ndio walikiheshimiana. Na watu wa Malindi na watu wa Mambrui waliathirika sana Sharif Abdallah, wakawa kumwekea ziara kwa miaka mingi. Hata mimi nimeiwahi ziara mwishoni, Ziara kama ile kutoka watu Lamu kina mwenye darusi na kutoka watu Mombasa ikifanywa siku ile ile ilikufa Sharif Abdallah. Mambrui alikiondosha magari na wengine wakija kwa miguu. Ilikuwa ziara kubwa akifanyia Sharif Abdallah. Kisha kwa bahati ile ziara iliondoka tangu wazee wako hai na dhurufu za kuondoka hatujui, lakini Sharif Abdallah dua zake apata mpaka sasa. Maulidi ya Mambrui yameleta natija kubwa sana na katika kujenga mustakbal. Kwanza yana siri kubwa. Siri yenyewe hakukosekani chakula, hakukosekani baraka. Pamoja na katika sharia alonambia mzee pale barazani, kaniambia Muhammad, keti nikwambie, kwa hisani yako usifanye mchango kabisa. Riadha haitaki mchango, na ndio kitu ambacho mzee alikuwa hataki, masala ya mchango. Alikikasirika sana ukimwombea, akaenda mahali ukifanya mchango mahala pale hapiti tena. Kaniambia sikiza, msikiti nimeujenga na msikiti uko tayari, usifanye mchango. Hakuna jambi mwate kula mtu aje na mkeka wake aswalio. Birikani hakuna maji, uende ukatawadhe baharini watawadhe. Taa hakuna, mtu aje na kikopo chake. Usijaribu kumfanya mchango kwa mtu yote. Kuna bwana mmoja alipata bahati akahutumikia tumikia msikiti, kumbe una lengo lake. Lengo lake alikwenda kufanya michango kwa watu chini kwa chini. Kuna bwana mmoja aliitwa Hussein Mbulushi, pale kwa Mbulushi ni ndugu yake Alhaji Khamis Suleiman. Sasa huyu bwana alikiwendea kila baada ya wiki, Sheikh Said ataka shilingi 20, ataka shilingi 50, ataka shilingi 100. Ule bwana kwa mahaba ya kumpenda mzee alikimpa, kaendelea siku nyingi. Siku moja ule bwana akaenda akaona dharura yeye senti zake, akamwambia Sheikh Said kwamba mpate shilingi 100 dharura. Ule bwana akamwambia sina, hali yangu mzito. Akamwambia basi nitakwambia kwa hutaki. Ule bwana lile jambo likamuuma sana, kwa ndio kwamba Sheikh Said sitaki. Akatoka na gari yake, kapata gari akae, huyu bwana akapita kwa milimani juu, huyu akaa kwa gari kafika mbele, kama Sheikh Said utanisamehe kwa nini? Ule mtu wako yeye kutoka msaada, mtu wangu akamwambia kila kaida hutokea hapa kila wiki, kila mbili wiki mbili. Kama sina mtu huyo, akamwambia uko mtu maalum huja kutoka msaada hapa. Ambapo kwamba naomba jana leo amekuja ametaka shilingi 100, mmeambia sina, akaambia huja kwambia sitaki. Sina kweli, lakini nimepata hizi. Mzee kama mimi sitaki shilingi 100 wala siyamtuma mtu maisha yangu kwa yoyote kutaka kitu. Huyo mtu ameniudhi sana. Mzee zikampanda pale pale akawa mkali. Basi ule bwana akatokea. Alipotokea huyo Hussein Mbulushi kamuona, akamwambia ule mzee akamuita, bwana njoo bwana, lini nalikutuma kwa nani ukanitafutie msaada? Au hujanituma? Mbona henda kutafuta msaada mahala kadha kadha kadha? Akamtajia baadhi ya mahala pengine pia. Wewe uniharibia jina langu wewe, basi sema baada ya leo nikuone. Ule mtu alifunga ulimi, hakusema tena mpaka kufa kwake. Karibu miaka mitatu minne hasemi, si tumemwona hasemi. Na kinyume chake ni mzee Ramadhani kutoka Uganda, kutoka Terego, Erewa. Alikuja hapa alipata accident katika mishipa mwili, aka hawezi kusema kabisa, akafanywa dawa Uganda mzima, Kenya mzima, akaja hapa mpaka Ruzinga, akaambia huyu hawezi tena kusema, mishipa yake imekatika, ataishi vivi, hasemi. Akaja Maulidini hapa, akaketi nyumbani hii ambayo ni ya mwenye baba tini, akalala na Sharif Asad Jamalileli. Usiku ameinuka Ramadhani asema, na alikuwa hasemi tena miaka hasemi. Alipoinuka na Sharif Asad akamwita Sharif Asad, Sharif Asad nani? Kamba Ramadhani. Ah, Ramadhani hasemi. Kamba nimesema. Kwa nini? Kamba amekuja Sharif Saidi ameniambia inuka useme, na nimeinuka nimesema. Haji Haruni alomleta alikuwa amekwenda Mombasa, akamwona Sharif Saidi akamwambia Ramadhani nimemsemesha, mwambie Musali kwa Ramadhani amesema. Akija Ramadhani akasema. Baada ya kusema Ramadhani kana haondoki tena Mambrui kabisa, akaishi Mambrui, akawa ni mtumishi wa msikiti, ni mtumishi wa kila kitu, na akaanza kusoma mpaka akafa Mambrui, na alinena hataki tena kwenda kwao, atakafe Mambrui. Mpaka ule mwaka wa mwisho akajamaa wake wamlazimisha kina Haji Haruna na nini aende, akaenda nenda kuwatizama na kurudi tu, akaenda kutizama. Alipofika Nairobi akawa mgonjwa taabani, akafa Nairobi katika stendi ya magari ya Mambrui. Jamaa akataka kumzika Nairobi, mimi nikamwambia msimzikeni, mwenyewe amesema mpaka azikwe Mambrui pale pale. Wakaitolea faili alkhair, wakampakia kwa ndege, tukampokea tukamzika Mambrui mbele ya Sharif Saidi chini ya banda pale, Mwenyezi Mungu amrahamu, na alitumikia Mambrui kwa miaka mingi sana, na una gharaibi na ajaibi. Maulidi ya Mambrui yana visa vingi sana ambapo kwamba tutaka kuzieleza. Kisa cha kwanza, kuna mwaka mmoja kulikosekana mtele Kenya mzima, hakuna mtele, watu wametafuta. Serikali yenyewe ikigawanya, kila mtu kimpa kilo tu, huna ruhusa kuzidisha. Ikawa maulidi tuko tayari, Sharif Darusi ndio msimamizi pale, akaniambia Muhammad, sasa hakuna chakula kabisa. Kama tatangazia watu kwa hakuna chakula, si harusi. Hapo Jumane akatokea Mgiriama kutoka sehemu za Dodoni ndani huko, amtafuta Sharifu wa Mambrui. Kaja kaenesha kwangu, mimi na mchele junia 11 nataka kuuzia wewe. Ajabu, Mgiriama kutaka kuniuzia mimi, sina duka, sina biashara, na matajiri Malindi tele na Mambrui matajiri tele. Akaja kunitafuta. Ni kweli? Kaambia ni kweli. Tukaondosha gari kwa gari ya Abu Kanta na watoto watano sita, wakaenda kaleta junia 11, tukazipeka gongoni, tukasafisha, tukapata junia 9 safi, ilikuwa ni mpunga. Tukapika siku ya Jumatano na Hamisi na Juma. Watu wastaajabu kwa hakuna chakula kabisa Kenya mzima, lakini Mambrui watu wala bukheri wa afya. Kina jamaa watoto wanaji walipoanza kubadilika kidogo, wakakataa kusaidia ng'ombe na wakakataa kimuujiza. Wakatuilia siku ya Jumani ya dhuhuri, wakana mwaka hunu ng'ombe hatuna, na ng'ombe watoa tangu babu zao mpaka baba zao. Shafu Darusi kanambia sasa ng'ombe hatuna, jamaa amekataa. Kama inshallah Mungu atatufungulia. Saa 7 hapo wamekataa. Saa 9 akaja Sharifu kutoka Pakistani aliyewahi kuisha Moshi, kaja kutufuatia, kaambia mimi nina ng'ombe meka nadhiri atindo katika maulidi hapa, nataka ng'ombe mkubwa kabisa. Ng'ombe kama ule tukampata kwa bei ya shilingi 7,000 kwa Muhammad Abdul Sheikh. Kupiga simu Muhammad Sheikh anambia naye ng'ombe lakini ghali sana, shilingi 7,000. Na ule Sharifu ametupa zile zile 7,000, kabla tuletee ng'ombe kama huyo, tukapata sufuria 3, watu wakala chakula na bila ya kuharibikiwa. Bwana Mwarabu atoka Mombasa aja maulidini, akisikia msabaha pale sukani, kampokea gari, akaja upande wa pili akampiga Mgiriama akamuua. Mgiriama kama ule alipomuua ikawa ni kesi kubwa sana, sababu dioni Mgiriama, inspector ni Mgiriama, jaji ni Mgiriama, alouawa ni Mgiriama, na huyu ni Mwarabu, na chuki aliyotia wazungu baina ya Waarabu na wasoko Waislamu ni kubwa sana. Huyu bwana kaya Mambrui na huko alia akakutana Said Ali Bafagi, akaniita bwana ule kadha kadha, kama bwana sasa siwezi kuona mtu. Said Ali kamba ni dharura, akanieleza kisa chake, kampata Sharif Abdallah Albidh. Sharif Abdallah Albidh baada ya maulidi akaenda naye kwa inspector. Inspector akamwambia leo nitakutoka kwenda kustarehe na kulewa sikutoka, kumbe Sharifu anitaka wewe, kuna habari gani? Kamueleza kisa, kabasi hakuna neno. Akaenda katika kesi, na kesi namna hiyo, huyu Mwarabu hana haki kabisa. Mimi nilimwambia ikiwa umekuja maulidini kweli mambo yako ni mazuri, ikiwa umekuja kutembea Mambrui shauri yako. Kamba la, nimekuja maulidini kweli. Alipokwenda Jumatatu kaka kesi, akaambia kesi dismiss case, hakuna lolote wala usilipe chochote. Wenyewe wenye maiti wakikufuatia wapatie kitu wasije kukudhuru. Wenye maiti hawakupita tena na mambo yakaendelea. Na mengi katika maulidi tumeyaona, kwanza karamati, kisha asrari, kisha baraka ambayo kwamba zaendelea mutawalia mpaka sasa. Hatufanyi mchango, hatumombi mtu msaada, hatumwaliki mtu, lakini chakula hupatikana kwa wingi, wageni huingia kwa wingi, furaha huwa nyingi sana, utaona kumemiminika Mambrui, kumebadilika, magari yamepaki mpaka mwisho kule mlimani, na utulivu na adabu, hata utastaajabu haya maulidi haenda vipi? Maulidi kama haya wazee wetu Sharif Muhammad akamwatia Sharif Aidarus ayasimamie pamoja na komiti, lakini wakanitaua mimi ndio mufawadhi wa kusimamia kukusanya pesa, kulipa madeni, nikampa ami yetu Sharif Abdurrahmani akilipa. Sharif Muhammad alipokufa, mimi nikamwambia Sharif Abdurrahmani, mimi peke yangu siwezi kusimamia, akachaguliwa ndugu yangu Sharif Hussein Abdurrahman na Sharif Abdallah wanisaidie. Wakinisaidia Sharif Abdallah kwa dhurufi zake na mipango yake akahawezi kusimamia Akana mimi na itazili na akatuita nyumbani, mimi na Sharif Hussein na Sharif Salimu. Mimi cheo changu nashuka na mwatia ndugu yangu Sharif Salimu. Alhamdulillah, tukashikana kwa uzuri sana na Sharif Salimu na Sharif Hussein. Sharif Hussein ndio mwenye dori kubwa kukusanya za kukusanya na kwenda mbio, na Sharif Salimu kusimamia mambo ya kiserikali, mambo yatakayao, na mimi nikasimamia hapa. Na ilikuwa kuna kazi kubwa zamani, kuna kazi ya mashini ambao kwamba kazi ya mashini ya spaki ilikuwa hakuna spaki, mashini lazima irakibishwe tangu Jumane. Wakitoka watu kutoka Takaungu akiongozwa na mzee wetu Bwana Badi Mbaraka, akija Bashamah akisimamia mashini, wakilala pale pale, na watu wa Mambrui kukahutiwa mataa na gharama zote, na akafanya na makaramu na maulidi yakaendelea kwa uzuri sana, na wageni wakafurahika. Maulidi yenyewe walikuwa makhatibu sana ni Sharif Muhammad bin Talib Ar-Rudaini Al-Allama, mwanachuoni mkubwa, yeye ndio kwa sana akitoa khutba, na wakitokea wageni walikikaribishwa, lakini mara nyingi sana alikitoa khutba ni yeye. Na mara nyingi Sharif Haddad Al-Habib Ad-Dai Al-Kabir Al-Ahmad Mashhur bin Talib Al-Haddad alikia yeye maulidini akitoa khutba, na wageni kutoka Hadramuti walikitokea. Alikuwa khutba mzee Sharif Saidi si sana kutoa khutba, mpaka kukosekane mtu kabisa ndio yeye atainuka atatoa khutba. Amir Sheikh Abdurrahman alikuwa hataki kabisa kutoa khutba, lakini walikaribishwa ulamai mbalimbali, na mpaka sasa yale maulidi hukaribishwa ulamai mbalimbali na yaendelea mpaka sasa yale maulidi na khutba. Na alhamdulillah utaona maulidi Sheikh Muhammad alipokuwa ni mtu mzima alikitukua godoro lake akika pale Baitul Arwahi akalala, kauketi pale akitoa amri na huko amelala, pika ni hiki pika nini. Sheikh Abdurrahman haenda mbio na mzee akisimamia upande wa maulidi. Mzee ndio alikuwa na dori kubwa ya nde na watu walikimpenda sana, hata misaada mingi alikipata yeye na nini, na ndugu zake walikiaminiana sana, wakisaidiana sana. Kisha baada yake msikiti ulipokuwa tayari, maulidi aliposoma msikitini yalizidi kufana, wakati wametolea kuupamba msikiti. Msikiti ulikipambwa hata ukastaajabu, na kuba lenyewe likipamba. Kisha baada yake yakale maulidi yaendelea. Baada ya kuendelea, watu wa Mambrui ndio wakataka kujenga Madrasati Nuri. Madrasati Nuri kichwa chake kulikuwa hakuna madrasa hapa, lakini katika mwaka 1380 akaja Ahmad Khatibu walipokumingia Sui Tafau Milamu, akaondoka akasoma Mambrui, akainuka baadhi ya mawalidi akatoa khutba Kiarabu irtijalan, na watu wakaathirika sana, wakaona wivu sana. Mmoja aliathirika ni Sheikh Omar bin Abdullah Al-Amudi na Sheikh Omar Salim Batefu na Sheikh Naji bin Said Al-Masjari na wazee wa Mambrui wakakutana baada ya maulidi. Kuna maulidi msikitini hapa ya Azhari na Salale, wakakutana, kwa nini si tusiwe na madrasa? Wakamwelea mzee, wakamwambia tutakujenga madrasa, lakini mzee kama mtajenga bora turuhusu. Kamba basi tutakujenga wapi? Wakashindana, ikafika ijenge pale pale penye uwanda wa Madrasa Nuri. Ilikuwa ni kishamba cha mzee wetu Sheikh Abdurrahmani. Jamaa akampa ridhaa yake, ile miti miti yake, ikavunjwa kibanda, likavunjwa boma, ukaanza kujengwa madrasa. Jamaa akatoa maoni, madrasa ijengwe wapi, ijengwe wapi? Omar Batefu akasema la, pajengwe hapa hapa katika uwanda wa riadha, sababu pana bishara. Alipokuja kutembelea baadhi ya mabwana waliowahi kutembelea, mmoja ni Al-Habib Hussein bin Abdullah Al-Aidid, mwanafunzi wa Al-Habshi, akatembelea akaona msikiti umefana, akashiria kwamba hunaka batuluguna almadrasa, na pale mtajenga madrasa. Mmoja ni mahabaibi Al-Habib Abdul Qadir bin Muhammad, na yeye pia akashiria kwa kutajengwa madrasa, na watu kadha kadha zikawa zimetoka bisharati kadha kadha kwa kutajengwa madrasa. Wakaanza tena kusimama kujenga madrasa. Watajenga kwa nini? Watu wakaanza kuleta mawe na kina Bakhshweni, kina Bidahmani, kina Naji, kidogo kidogo pale pale. Sheikh Omar Salim Batefu akapeka barua kwa Abdullah Salim Sabah wa Al-Kuwait, ndio akaleta msaada mkubwa 20,000 wakati ule, ndio zikaanza kufanya kazi. Akisimama yeye Sheikh Omar mchana na usiku akipiga makelele na Akajenga madrasa mpaka malizika madrasa tini pamoja na Sheikh Omar Abdallah Al-Amudi na Sharif Aidarus Rifai na wazee wa Mambrui, na mzee Sharif Said alikuwa hakosekani barazani, hata leo kudungwa na msumari kafura guu kwa sababu ya madrasa, lakini ikajengwa madrasa. Baada yake ikafikiriwa aletwe nani kusomesha. Mzee akamwambia nitajaribu kumuuliza mtoto wangu, maana kuna mpango mingi nimempangia. Akaamu akaniambia watu wa Mambrui wakutaka ukasomeshe, na mimi sasa nitaguria Mambrui, siondoki tena. Watu wa Arua wakutaka, lakini Arua itakuwa ni mbali kwa kweli, kwa sababu ya mamako na ndugu zako. Na watu wa Mombasa kutaka mjombako Sharif Khitame, lakini Mombasa si mahali pa kusoma, mahali pa starehe. Wataka wapi? Nikamwambia mimi nataka Mambrui, madamu uko wewe. Kaambia na mimi ndio nitakapo wewe hapa. Ndio akawajibisha kwa mimi nimekubali, nikaya kutukuliwa mizigo yangu na kina Omar Saleh Al-Mansuri, nikaa Mambrui. Tukapanga mpango wa kufungua madrasa, kufungua nani mwenye kufungua, ika hakuna mwenye kufungua isipokuwa ni Al-Qutb Al-Kabir Al-Habib Umar bin Ahmad bin Abubakar bin Sumait. Akaalikwa, ikawa tarikhi 30 Rabi Thani fungo 7 ndio itafunguliwa, ili afike 30 ya Septemba 1960 ya Kizungu na 1382 ya Kiarabu. Mimi nikaondoka amu baada ya maulidi ya Kipini, kisha mizigo yangu kaenda katukua, tukapanga hafla, ika hafla kubwa sana, wakahudhuria ulamai wote walikuwa pale, kina Sheikh Muhammad Qasim, mzee wetu Sharif Khitami, mzee wetu Sharif Saidi ndio alisimamia ile hafla, Sharif Muhammadi kafanya hafla kubwa, na zile picha ziko za kufunguliwa madrasa na kaipa jina la Madrasati Nuri kwa ajili ya kutabaruku na Al-Hababa Nur mamake Sharif Saidi, sababu yeye ndiye mlezi wa Mambrui, ndio alibadilisha Mambrui tarikhi na ndio aliowaunga watu wa Mambrui akawa moja. Ile madrasa ikaitwa Madrasatu Nuri. Madrasa ile limeendesha miaka 25. Alhamdulillah, nimetoa wanafunzi wengi waliofaulu ambao kwamba wenye shahada kamili zaidi ya 63 na wenye shahada za kiasi wako zaidi ya 100, na ikafanya kazi. Lakini kukangia fitna, ambao fitna kama ile ijulikane itokapo, kupingwa na kutiliwa moto majumba yetu na kutiliwa fitna ndani ya serikali na kutaka kushtakiwa na kuharibia majina yetu, lakini Mwenyezi Mungu akatuhifadhi, madrasa ikaendelea mpaka mimi nilipochoka nikawaatia hawa walimu wadogo, ikapita mpango katika hawa walimu wadogo wakaendesha, wengine wakakimbia wakaenda Gongoni kile Said Ali Hasani, Abdurrahim akajenga markazi yake, akabakia Shami. Shami ndio akaungamana na watu wa Mui wakamdanganya, ikawa madrasa kutengezwa makomiti, yeye ndio akasimamia kwa sababu amepewa cheo, wakaongezwa watumia mwida madrasa. Kwa mujibu wa kanuni kwa madrasa, Muislamu yote aweza kuwa ni memba, aweza kutauliwa kitamaka si tu kwa watu 30 wa daima wale miaka 25, kumbe kumeongezwa watumia kwa hila, madrasa ikatoka mikononi mwetu. Sasa madrasa haiko mikononi mwetu, lakini ardhi na makaratasi na khati na tasjili ziko kwetu. Hiyo tukanaambiwa kwa serikali zitarudi, lakini sisi hatutaki fitna. Sharif Haddad ndio alitoa amri tujenge Al-Ghannai Al-Islamia, na pesa za kununua ardhi akatoa yeye, na pesa za kuanza kujenga akatoa yeye. Ghannai Al-Islamia imejengwa na watu Ali Baalwi na wapenzi wake, na mmoja alioshirikishwa kusimamia ni ndugu yetu Habib Abubakar Muhammad, ambaye kwamba yeye ndio ni moya katika udhu daim katika Al-Ghannai. Alhamdulillah, mambo yameendelea uzuri. Tusiendelee sana kueleza, lakini kitu cha kwanza kilifanya msikitini ni kusoma khitami. Msikiti wamalizika akasoma khitami na Said Ali Badawi kahudhuria. Kisha khitami haikukosekana na Said Ali Badawi hakukosekana. Kisha katika harakati ilmi watu waliokuja kusomesha wakamtaka Said Muhammad Adnan. Said Muhammad Adnan akamwambia mimi siondoke hapo. Wakamtaka Said Muhammad Sagaf, Said Muhammad bin Ahmad Sagaf akakubali, akaya hapa, lakini asiketi kwa muda, akaenda zake. Wakaenda kumtaka mwalimu, akapewa Sheikh Ali bin Muhammad bin Ali Al-Maawi, ndio akaketi hapa kusomesha, wakisaidiana bwana Abdul Latif bin Uthman Al-Qumri. Sheikh Abdul Latif bin Uthman Al-Qumri ni katika wanazuoni wakubwa, walikuwa na tawadhu ya daraja ya mwisho. Yeye ni katika mwanafunzi wa mwisho aliosomeshwa na Al-Habib Saleh mubashara. Baada yake hakusomeshwa tena mtu mwingine. Na mimi nilipata bahati kusoma kwake kwa njia ya kumsomesha.
Nilipokuwa kusomesha Madrasati Nuri akanilia, akaniambia mimi nataka unitwaliishe Jalaleni. Kama mimi siwezi kutwalisha wewe, nikakataa. Mzee baba akaniambia nenda, huyo atakusomesha wewe, wewe kama kumsomea. Kwa nia hiyo nikaenda na kahunrakibisha baadhi ya tafsiri, hunrakibisha baadhi ya mambo, akinipa tarikhi, na alikuwa ni mtu mmoja muarikhi, na alikuwa ni mtu mmoja thika, ni mtu na tawadhui, hataki kuwa ni mwanachuoni, lakini Mwenyezi Mungu alimpa ilmu, alimpa na takwa, yeye na ndugu zake. Na mmoja likitumikia sana sana Madrasati Nuri ni Mwalimu Musa bin Uthman. Katika kila Shaabani katika mtihani kuna zawadi za Mwalimu Musa, mpaka sasa zaitwa jawaiz Mwalimu Musa, zaendelea. Mwalimu Musa alikuwa hachoki kutumikia madrasa, na akienda safari akirudi, Maulana, mambo mazuri, atatoa msaada, lazima atoe msaada, asaidie walimu, asaidie wanafunzi, asaidie madrasa. Madrasa ikaongozwa, alikuwa rais wa mwanzo akisimamia ni Sharif Haidarus bin Ali Rifai kwa kuteuliwa na wazee, na Sheikh Omar akawa ndio khazin, na Omar Bataifa akawa ni sekretari. Kisha baada yake akashika Sharif Abdurrahmani katika uraisi, wakashika kina Saleh Bataifa na Mwalimu Abudu, kisha akashika Muhammad Abdi Sheikh, kisha ikaendelea mpaka ikaingia fitna, madrasa ikashangaa, na ilizingia fitna nyingi mpaka watu wakakushikwa, wakatiwa ndani, wakaa polisi, wakati wakafukuzwa wanafunzi lazima waende mashule, wakapijwa. Abdurrahim alikuwa kupijwa na babake kwa fitna ndani ya madrasa, fitna nyingi sana, mambo mengi yaliyopatikana, lakini alhamdulillah na maulidi yaendelea. Aliotumikia babu yetu miaka 11, kisha na wazee wetu akatumikia mpaka mzee kuondoka baada ya miaka 30, baada ya mzee akaondoka akatumikia tena maami zetu wakanatia mimi ndio nisimamia. Mimi alhamdulillah tangu watiwa na wazee wangu mpaka kusaidiwa na ndugu zangu mpaka nasaidiwa na watoto wangu. Sasa tukapitisha sisi na ndugu zetu Sharif Salim na Sharif Hussein, tukakutana nyumbani, haya maulidi tuwatie vijana rasmi. Tukawalika vijana wote na wakapangiana kazi, wakatauliwa vijana wakubwa ni hawa: Omar Sharif Abdullah bin Muhammad Albidh, yeye atumikie upande wa Sharif Muhammad, yeye ndiye mkubwa wa kutumikia upande wa Sharif Muhammad. Jafar Sadiq ambao yeye kweli alikuwa badala ya Said al-Aghari, atumikie upande wa Sharif Saidi kwa mambo yote ambayo kwamba nifanyao mimi na asaidiane ndugu zake. Na Abdullah bin Hussein bin Sharif Abdurrahman atumikie upande wa Sharif Abdurrahman. Sasa vijana zetu wasimamizi rasmian waliokubaliwa na ndugu zao, waliokubaliwa na sisi wazee wao ni hawa watatu: Omar Sharif Abdullah, na yeye aweza kumweka ndugu yake yote upande wa Sharif Muhammad, na Jafar Sadiqi aweza kumweka ndugu yake yote upande wa Sharif Saidi, na wamsaidie, si yake asaidie ndugu zake, na Abdullah Sharif Hussein Abdurrahmani asaidie na upande wa Sharif Abdurrahmani. Hawa watatu tu ndio watawewa kusimamizi, na mtu kama amechoka au ameondoka au amepatikana udhuru, aweza kumweka ndugu yake upande wake asaidie. Na tuomba watoto washikamane, waendeshe mambo kama haya. Alhamdulillah, watusaidia sana watoto katika utumishi. Mambo si tumepumzika. Na mmoja ambaye kwamba asimamao kutumikia maulidi tangu mwanzo mpaka mwisho ni ndugu yetu Abubakar Sharif Abdurrahman. Tangu kuharibikiwa na kazi zake na kupatikana na ajali ile, basi ameona afadhali atumikie mambo ya wazee, ameitolea atumikia mambo ya wazee. Sasa mfungo sita utamwona uko Mambrui, aenda mbio mchana na usiku, na siku zote yeye uko msikitini, hata zile hazina na pesa za msikiti na mambo ya msikiti yote ameyashika yeye. Yeye amekuwa ni mtumishi kwa ikhlasi. Mwenyezi Mungu ambarikie, na watumishi wote watumikiao maulidi Mwenyezi Mungu awabarikie. Hii ndio tarikhi fupi ya maulidi ambayo kwamba ya Mambrui, na yametembelewa na watu wengi sana, na hatuwezi kuendelea zaidi ya hapa kwa sababu haya yatatosha kuelewa fikra ya maulidi. Sasa tutatimiza miaka 100 mwaka hunu, siku ya Alhamisi itakuwa 27 28 Rabiul Awwal, itakuwa fiki tarehe 3 ya Maris mwaka 2011, na Kiislamu ni 1430, yatakuwa ni maulidi ya 100 tuyasomao maulidi ya Mambrui, na tumealika watu kutoka kula mahala kwa sababu ya kufurahikia miaka 100. Maulidi kama haya hatuendeshi sisi, waendeshao ni wengi kwa ikhlasi na mahaba.
Katika kuongoza maulidi yameongozwa na tangu na Sharif Alwi, yeye alikipiga tari, na kina Mzee Hilali, mpaka na Said Ali Shatiri na Saleh Marabu akipiga matari, mpaka mzee wetu Sharif Khitami ameongoza maulidi ya Mambrui nyaka kadha wa kadha. Ilipoongea Suita Faumu kule Amu kwa Mombasa, ilikuwa maulidi yake ni Mambrui, na mara nyingi tukishirikiana na yeye, mpaka kina Said Ali Shatiri ni mmoja likipiga tari, mpaka kina Ustadh Said Ali mzee mwenye miaka kadha kadha amekuja, na wengi likishirikiana. Ha maulidi yameongozwa na wengi na yamesimamiwa na wengi, na mmoja likiongoza katika kutoa kasida kwa miaka yote ni mzee wetu Sharif Abdullah bin Hamid Buname, na kisha kashika mtoto wake Muhdhar, na huku wakasaidiana na watoto wa Said Amini, Said Muhammad bin Amini, na katika watu waongozao maulidi mpaka sasa ndugu yetu Sheikhuna Salim ambaye yeye ameitolea kuongoza, na kila mwenye kuongoza maulidi na kila mwenye kutumikia maulidi na kila mwenye kuyafanisha mwenye maulidi, Mwenyezi Mungu ambarikie. Maulidi yetu tutunga adabu, tutunga heshima, tuweka mahala pa wanawake mbali, tuweka mahala pa wanaume mbali, zafa wanawake wawekewa mahala pao na wanaume pao. Hatutaki matezo ya kuvunja heshima, hatutaki jambo la kuvunja adabu, tunataka watu wawe na heshima. Mwenye kuharibu kwa njia yoyote, wakaenda pwani wakafanya takayo, au wakaenda kutangamana na wanawake, au wakafanya jambo hatuma katika dhamana yetu, wala si hatuyataki wala hatukubali. Tujiepusha na Mwenyezi Mungu na makosa wafanyao watu wengine, makosa kama yale kanasibishwa na maulidi. Maulidi yetu itakayo na heshima na adabu na murua, na kila mmoja apate haki, na tujaribu kuwafurahisha wageni kadiri tuwezao, na ikiwa mgeni hakufurahika amekosewa, ndio ubinadamu. Hatuwezi kuwatunga watu wote kwa namna watakao, tuweza kuwatunga watu wote kwa namna tuwezao sisi. Tuwakaribisha wageni wote, watakuwa mahala pote, na hii tasjil itabakia ni tarikhi ya daima. Tuwashukuru sana walioitolea kusajili mambo kama haya, chama cha Almarisi ambao kimetabaruku na shekhe mkubwa sana alikiitwa Almarisi, na wao wameweka chama kama hiki ni kutumikia mambo ya dini tu, kusajili zitu za dini, kusajili zitu za tarika, kuhuisha tarika, kuhuisha tarikhi za ulamai, na wamkaribisha yoyote mtu wa tarika ambao mwenye maalumati mazuri au mwenye tarikhi aye atumikie mambo kama haya kwa sharuti awe atakuwa na hishma ya tarika na hishma ya ulamai na auliyai. Akaribishwa wa mahala popote, kwa Kiarabu, kwa Kiswahili, hata kwa Kizungu pia kama mtu ataka kurekodi, lakini pamoja na kuheshimu tarika zote bila kumkosea adabu wala kumgusa mtu mwingine yoyote kumvunjia heshima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu atupe taufiki, wa kula amin wa antum bikhair, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.